Amjambo tena ndugu zangu, na karibu tena katika kanisa za nyumbani, maana tuko mahali mbalimbali, tuko Dar es Salaam, tuko pale Songea, tuko pale Kilimanjaro, yani Moshi, Shinyanga, Mwanza, Ukerewe, yupo hapa ameondoka basi. Kwa hiyo tunashukuru Luba ndugu zangu, maana tumekusanyika kwa siku ya leo tena, na kama kawaida tuko katika familia, tujihisi tuko huru, uhuru kabisa, ambao unatakiwa kujihisi hivyo kwamba hakuna chochote ambacho ni kibaya, kila kitu kiko vizuri. Na kwa siku ya leo tutaongelea mada ambayo ni tata, ni mada ambayo inawasumbua walio wengi sana tena sana katika hali hii inayoonekana. Tutaongelea Sabato. Tutaongelea Sabato. Maana mnajua kwamba kipindi cha awali tumeshawahi kuongelea kuhusiana na Sabato, lakini hapa tutagusia zaidi sana kulingana na Bibèl Kalatambale, kitabu cha kweli, inaongelea ni namna gani kuhusiana na Sabato. Na ndio maana namshukuru Luba Tete, muumba wa mbingu na dunia, ambaye anaishi nje ya kila uwepo na zaidi ya uwepo usio kuwepo. Maana Luba hajawahi kuonekana, hawezi kuonekana, yeye si mtu, si mwanadamu, hana macho, hana mikono, hana miguu. Yeye yupo nje ya uumbaji, hayuko mbinguni, maana hawezi akaenea sehemu yoyote, yupo. Ila utofauti na huyu Mungu wa Biblia za kisasa ambaye yuko sehemu fulani ambapo anatakiwa kushuka. Huu ni utofauti zaidi sana na Luba. Luba si Mungu, hapana, yeye ni muumba. Maana kuna tofauti kati ya Mungu na muumba, ni vitu viwili tofauti sana tena sana. Basi kutokana na hilo tutaongelea Sabato. Kwa wale ambao watakuwa na maswali baadaye watauliza, na hata maswali mengine tu nje ya mada yatakuja baadaye pia, haina tatizo. Kwa hiyo tutachukua muda huu, muwe makini, maana katika mafundisho haya kuna ufunuo wa kutosha zaidi sana. Ni mafundisho ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulu San ameshayatoa, nami nayanukuu katika lugha hii ya Kiswahili. Kwa hiyo muwe makini sana ndugu zangu, mtaenda polepole ili mpate kuelewa, na pale ambapo kutakuwa swali mtauliza bila wasiwasi. Nyote mnajua kwamba watu wengi katika hali hii inayoonekana, ndugu zangu, wakati huu ambao tunaishi katika imani mbalimbali, katika dini mbalimbali, huwa wanaongelea Sabato. Lakini wanaongelea Sabato bila kujua asili ya Sabato ni kitu gani. Maana baadhi watawaambia kwamba asili ya Sabato ni inatoka kwa hawa Wayahudi wa uongo, yani taifa la Israeli lilo pale Palestina. Na wengine watawaambia kwamba ni Mungu aliyeweka Sabato na kwamba Sabato ni siku ya kupumzika. Kwa hiyo mtakuja kuona kwamba kuna baadhi ambao wanapumzika siku ya Jumamosi, wengine wanapumzika siku ya Jumapili, wakisema kwamba hiyo ndio siku ya Mungu, aidha siku ya Bwana ambayo hautakiwi kufanya kazi wewe na familia yako na jamaa, hata wageni ambao wanaokutembelea hamtakiwi kufanya jambo lolote. Sasa ndio maana walio wengi wanaongelea, lakini hawajui zaidi sana maana ya Sabato ni kitu gani na nini kilicho nyuma ya hiyo wanayoita kwamba ni Sabato. Kwa sababu mkiangalia vizuri kuna maana ya kutosha sana kuhusiana na neno Sabato. Ukiongea neno Sabato lina maana kadhaa, hata zaidi ya tatu. Inavyoongelea inaonyesha maana ya Sabato ni hii, maana ya Sabato ni hii, maana ya Sabato ni hii. Yaani kuna namna hata tatu, hata zaidi ya nne ambapo wanasema Sabato maana yake hii, Sabato maana yake hii. Lakini sisi hapa kwa siku ya leo tutaenda kuwapatia maana halisi ya neno Sabato na kile kilicho nyuma ya maana hiyo ya neno Sabato. Kama jinsi nilivyosema, baadhi watasema kwamba ni Jumapili na wengine watasema kwamba hapana, siku ya Sabato haiwezi kuwa Jumapili, itakuwa ni siku ya Jumamosi. Hapo kwanza hizo jamii mbili zinakinzana, hawa wanasema hivi na wengine wanasema hivi, lakini kitabu wanatumia kimoja. Lakini hapo tayari hawajaelewana kuhusiana na siku ile ambayo inatakiwa kabisa kuitwa siku ya Sabato. Wao wanabebana. Sasa na kuna wengine ambao watawaambia kwamba siku ya kwanza ya juma kwamba sio Jumatatu, ni Jumamosi. Mwelewa vizuri. Na wengine watasema kwamba siku ya Bwana ni siku ya Jumapili. Ndivyo watu wengine wanavyosema. Kwa hiyo kulikuwepo na mijadala ya kutosha zaidi sana, na kuna mijadala hadi wakati huu ambapo watu walio wengi wanajitetea kulingana na maarifa ya vitabu walivyovisoma, wakisema kwamba siku fulani ndio siku ambayo inatakiwa kuheshimika, hii ndio siku ambayo mnatakiwa kupumzika, hamtakiwi kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana kabla ya kuongelea Sabato, ndugu zangu, tutaangalia kwanza kulingana na kalenda ya wakati huu ambao watu wanatumia. Maana katika kipindi cha awali kuna kalenda mbalimbali ambazo zilitendeka, ambazo zilipita. Kulikuweko kalenda za wanasema Gregori, wengine sijui za Kirumi ndio tuko nazo, ambazo kalenda ziko tofauti tofauti. Yaani walikuwa wanatumia kalenda, utakuta miezi iko tofauti. Kuna nyingine ambayo labda ilikuwa 10 na kuna kalenda zingine ambazo zinakuja zinakuwa 12 kama wakati huu. Kwa hiyo inategemea na wale ambao wameshinda, wanaleta na kalenda yao moja kwa moja, na wanapoleta kalenda kila kitu kinabadilika. Kwa hiyo kuna kalenda za kutosha sana ambazo zilipita hadi wakati huu tunaishi, ni kalenda nyingine ambayo iko tofauti zaidi sana na wakati ambao ulikuwa umepita. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwa wakati huu ambao tunaishi katika kipindi hiki cha kalenda hii ya Kirumi ambayo tuko nayo ya miezi 12, ili tuangalie Jumatatu kwanza, kuhusu siku ya Jumatatu. Tutaenda kwanza kuangalia kuhusiana na siku ya Jumatatu. Baadhi watasema kwamba Jumatatu ni siku ya kwanza ya wiki, aidha siku ya kwanza ya juma. Na bali wengine watasema kwamba hapana, kwamba Jumatatu sio siku ya kwanza ya wiki. Sijui kama mmeshawahi kusikia mkanganyiko ambao upo kwamba siku ile Jumatatu ndio siku ya kwanza, wanasema kwamba ndio siku ya kwanza kweli kweli ya wiki, aidha ya juma. Wengine wanasema hapana, sio Jumatatu siku ya kwanza ya juma, aidha ya wiki. Kwa hiyo nitasoma kwanza kidogo kuhusiana na makala fulani ambao wanaongelea kuhusiana na siku ya Jumatatu, kutupatia mwangaza jinsi wanavyosema wao. Wanasema Jumatatu ni siku ya juma inayofuata Jumapili na inatangulia Jumanne. Na wanaendelea kusema kwamba kijadi ni siku ya pili ya juma, ndivyo wanavyosema. Imekuwa ikizingatiwa kuwa siku ya kwanza ya juma na nambari ya ISO tangu mwaka 1988. Tangia kipindi hiki ndio wamechukulia hiyo kwamba ndio siku ya kwanza ya juma katika kipindi, yaani kabla ya hapo ilikuwa kitu kingine. Kwa hiyo neno Jumatatu, unaposema neno Jumatatu, unapoingia katika lugha ya Kilatini, kwa sababu ndio chanzo ya hizo tafsiri zote, unapoingia huko watakuambia kwamba Jumatatu yani ni siku ya mwezi, siku ya mwezi. Kama jinsi wanavyosema oh Sunday, mkiingereza wasema Sunday kwamba ni siku ya jua. Sijui kama unaelewa hii. Kwa hiyo katika tafsiri hiyo wanawaambia kwamba siku ya Jumatatu ambayo katika lugha ya Kilatini watatafsiri kwamba ni siku ya mwezi. Ndio maana yake, ndio wanatoa hivi. Kwa hiyo yote niliyoanza kutangulia kuongea ulikuwa ni utangulizi tu. Sasa ndugu zangu, muwe makini, tunaingia sasa kwenye kina kabisa ya ujumbe wa siku ya leo. Sabato ni nini na Sabato ni lini? Ni nini na ni lini? Sabato ni nini na Sabato ni lini? Wakati gani ya hani? Kama nilivyosema, baadhi watasema kwamba Mungu alipumzika siku ya saba na akaibariki hiyo siku ya saba, nayo wakaiita ni siku ya kupumzika, yaani huwezi kutumika kitu chochote. Lakini mahali halisi, maana halisi mtaenda kuipata ya Sabato kwa siku ya leo. Mambo ambayo tutaenda kuongea hapa, hata kwa wale wanaojiita kwamba ni wachungaji, sijui manabii, na hata wale wanaojiita Wayahudi, wale wa uongo walio pale Palestina, baadhi ya Wayahudi ambayo yataenda kuongelewa hapa kuhusiana na Sabato. Kwa hiyo ni neema kubwa ndugu zangu kuyasikia haya tunayoyasikia kila wakati, maana Ni wakati wa unabii ambao unatoka nje, na tutawaambia kwa nini dhana hii ya Sabato ipo na ilianza namna gani. Kwa hiyo mnapoangalia vizuri, mkienda hata kwenye mitandao ya kijamii, mkiandika sijui kwenye Google aidha wapi, muandike kwanza kwa mfano Sabato, aidha Saba, aidha Shabat, jinsi wanavyoita. Katika maana ya kwanza mtakuja kupewa kwamba ni mkusanyiko wa usiku wa wachawi. Yes. Yaani ni mkusanyiko wa usiku wa wachawi. Hiyo tafsiri mtaipata ya Sabato za Shabat. Na mara kwa mara katika mkusanyiko, ni mkusanyiko ambao unahusishwa zaidi sana na taratibu za kishetani. Hizo ni tafsiri, aidha ni maana ambayo hata wewe unaweza mkatafuta huko, unaweza mkaliona wanaandika hivi. Kwa hiyo kitu cha kwanza, maana ya kwanza ya neno kabisa Sabato ni wachawi wanaojikusanya pamoja katika jamii yao ya siri, katika ulimwengu wa kichawi, wanafanya mambo yao. Hii ndio mnatakiwa kwanza kulielewa kabla tujaingia kiundani zaidi sana. Hii ndio Sabato, sikilizeni kwa makini. Ikiwa mtapenda kabisa kuingia katika maana ya siri ya neno Sabato, unaposema Sabato haijamaanisha kupumzika hapa. Sikilizeni kwa makini, kama jinsi wanavyosema, yale wanaoyafanya, wanaposema Sabato wanasema kwamba ni kupumzika, kwamba maana yake ni kupumzika, sio kama jinsi wanavyosema kweli kweli, sio kama jinsi wanavyomaanisha kweli kweli, hapana. Na hilo ndio wanapenda kufanya, kuamini, aweza kuwaaminisha watu kwamba unaposema Sabato ni kupumzika, utafanya kazi yoyote. No, no. Hapana. Hilo ni jambo ambalo wanaongea. Sabato maana yake ni nini? Sabato ni kukoma. Kukoma aidha ni kuacha, aidha ni kusitisha, ndio maana ya Sabato. Sikilizeni kwa makini. Hii ndio Sabato. Sabato maana yake ni kuisha, aidha kukoma, aidha kusitisha kitu fulani. Hii ndio Sabato. Hii ndio maana kwanza ya neno Sabato. Ina maana kwamba wanasitisha kufanya kitu fulani, wanaacha kufanya kitu fulani, wanakoma kufanya kitu fulani. Hii ndio Sabato. Sasa wao sasa wanaokuja kutafsiri Biblia hizo za kisasa, wao watatafsiri kwamba Mungu aliacha kuumba siku ya saba na akapumzika. Ndivyo walivyoingiza. Maana wanapojua kwamba Sabato maana yake ni kuacha, ni kukoma, wao wanachukua kwamba aha, Mungu aliacha kuumba kwenye siku ya saba alafu akapumzika. Wakafanya hiyo tafsiri na wakaieneza katika dunia yote mzima. Ila neno tu Sabato ni kuacha, ndio maana yake, yani kuacha, kukoma. Kwa hiyo haina uhusiano wowote na pumziko kama gisi wanavyosema, hapana. Kama gisi wanavyosema ndani ya Biblia za kisasa. Sio hivyo. Sabato ni kuacha. Sasa kuacha kitu gani? Ni kukoma. Kukoma nini? Aweza kukomesha nini? Kusitisha nini? Sasa lazima walitafuta kile ambacho wataingiza ili wapate kuaminisha watu kwamba ndio maana yake, kwamba ni siku ya kupumzika, kwamba Mungu alipumzika. Kwa hiyo watu wanatakiwa kutakasa hiyo siku ya Sabato, wataiheshimu. Mnaposoma kwamba Mungu akapumzika, haina hata umuhimu, kwa sababu ili mtu apate kupumzika ina maana amechoka. Yaani Mungu huyu mzembe kabisa. Hicho ni kitu cha kwanza. Maana muumba hawezi kuchoka. Hilo alikuwaji. Muumba yuko katika kazi kupitia neno lake. Na wanapowaambia watu waitakase, ina maana kwamba ilikuwa ni najisi, ili kwamba ipate kutakasiwa, yani kutakaswa na watu. Mtu ana uwezo wa kutakasa kitu ambacho Mungu ambao wanasema amekiumba kweli? Haya ni maswali ambayo tunatakiwa kujiuliza kila wakati, sio kukubali tu, lakini tunaacha na maswali na mtu anajiuliza. Kwa hiyo wanaposema kuacha, ndio maana ya Sabato ni kuacha nini? Ni kuacha kufanya kitu gani? Kwa hiyo hii Sabato ambayo imo, ambayo imeandikwa ndani ya vitabu hivi vya kidini, unatakiwa kuelewa kwamba ni kitabu aidha ni Sabato ambayo ni mababu zao wa hao wanaojiita Wayahudi wa uongo ndio walioweka hayo mambo, si wale wanaojiita Wayahudi walio pale Palestina ambao wanasema Israeli. Babu zao ndio walioweka hiyo Sabato ndani ya wanasema Torati, aidha tuseme Agano la Kale, wakaiweka humo ndani. Lakini mnatakiwa kuelewa kwamba nyuma ni shetani aliye nyuma ya hayo, naye tutaenda kuwaeleza, tutaenda kuonyesha ndani ya maandiko ili kudhibitisha yote ambayo tunayaongea. Kwa hiyo ndio maana Sabato maana yake ni kuacha. Kuacha nini sasa? Sabato ni kuacha kumheshimu Muumba, ndio maana ya Sabato. Sabato ni kuacha kuheshimu Loba Tete, Muumba pekee wa kweli. Na kwa nini? Kwanza utasema imani ni rahisi kuongea hivi kwa sababu si nyinyi mnasema Luba ya lazima atakuwa hivyo. Nao tutaenda kuonyesha. Kwa hiyo Sabato kama jinsi watu wanavyochukulia sio kitu kingine bali ni siku ya shetani. Na narudilia tena, Sabato hii watu ambao wanafanya sijui Jumamosi aidha Jumapili, yaani ni siku ya shetani ambapo yeye shetani alimfanya mtu, yaani mwanamke wa kwanza na mwanaume wa kwanza, aache kutii sheria. Hiyo ndio Sabato, na hii ndio maana halisi ambayo hao wanaojiita Wayahudi wa uongo waliwaficha watu wasipate kuyaelewa, wasipate kuelewa, wasipate kujua. Sasa mtaona kwamba kwa wakati huu wanasherekea kiwaziwazi. Watu wanaenda Jumapili, watu wanaenda Jumamosi, kwamba wanaenda kumwabudu Mungu. No, mnaenda kusherekea kwa kumheshimu shetani kwa kila alichokifanya kwa mwanaume wa kwanza na mwanamke wa kwanza. Waache kutii sheria iliyowekwa, na tutaenda kuonyesha tena. Sasa hii ndio maana halisi kwanza ya Sabato, ndugu zangu. Kwa hiyo kabla ya kuendelea ndani ya Biblia, twende kwanza kuangalia ndani ya Biblia za kisasa namna kwanza kumekuwa na mikanganyiko. Wao wenyewe wanabishana bishana ndani ya Biblia za kisasa kuhusiana na siku ya Sabato kwa mujibu wao wa Biblia za kisasa. Ndio maana nawapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili ndani ya Biblia za kisasa, kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa pili inasema hivi: siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Kuna mkato. Siku hiyo ya saba Mungu akapumzika baada ya kazi yake yote aliyofanya. Hapa wanawaambia kwamba Mungu alifanya kazi hadi siku ya saba. Msome vizuri, sio imani ndio wanaongeza hapa. Someni vizuri. Siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Siku hiyo tena hiyo ya saba Mungu akapumzika. Ina maana kwamba Mungu alianza kutumika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita hadi ya saba akamaliza, na hiyo hiyo siku ya saba tena akapumzika. Kwa hiyo Mungu ambaye wanaita muumba akapumzika kwa sababu alikuwa amechoka. Mungu akaacha. Wengine watasema kwamba no, imani, unaposema kwamba Mungu muumba amepumzika, labda ni maneno ambayo natumia tu, inapenda kumaanisha tu kupumzika tu, maana yani kuacha, yani ni kupumzika tu. Hata kama mnaweza mkaleta tafsiri hiyo, haijamaanisha chochote. Maana tunaweza tukakubaliana kwamba na Biblia za kisasa kwamba kupumzika maana yake ni kuacha. Mfano, kitabu cha Kutoka sura yake 20 mstari wa 11.
Kitabu cha Kutoka 20:11 inasema hivi: maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Hapa tayari kuna mkanganyiko ambao upo, ndugu zangu. Tumesoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2 inasema kwamba Mungu alitumika kazi yake hadi siku ya saba na akapumzika hiyo hiyo siku ya saba. Bali Kutoka 20:11 inasema alitumika kwa siku sita na ile siku ya saba akapumzika. Sasa watuambie kwanza wao wenyewe, alitumika hadi siku ya sita akapumzika siku ya saba? Aidha alifikia hadi siku ya saba akifanya kazi yake na akapumzika hiyo hiyo siku ya saba? Bado kuna mkanganyiko kati ya hayo maandiko ambayo yako hapa. Kwa hiyo wale wanaojiita kama ni wachungaji, sijui manabii, sijui mitume, walimu, watakuja kusoma andiko hizi ambazo wao wenyewe hawazielewi hata kidogo. Tuchukulie wapi sasa? Tuchukulie Kutoka 20:11, aidha tuchukulie Mwanzo 2:2. Huu ndio mkanganyiko kwanza ambao umo ndani ya Biblia wa kuelewa ni lini Sabato kwanza kulingana na Biblia za kisasa inatakiwa kuwa. Wale ambao watachukua kwamba Mungu alifanya kazi hadi siku ya sita na akapumzika ya saba wako katika Kutoka 20:11. Na wale ambao watasema kwamba Mungu alifanya kazi yake hadi siku ya saba na akapumzika hiyo hiyo siku ya saba, ina maana kwamba unaweza ukaingia unafanya sabato yako, unafanya kazi alafu unafanya sabato endelea na kazi, sijui. Kwa hiyo mtakuja kuona kwamba kuna mambo ambayo hayaendani ndani ya Biblia za kisasa. Yenyewe kwanza inakinzana, kuna mkanganyiko mkubwa kati ya maandiko na maandiko. Sasa kulingana na Biblia za kisasa hizo, tuachane kwanza na hiyo Mwanzo 2:2 na Kutoka 20:11. Ni Sabato iko lini? Aidha ni siku gani? Tuenda kwenye kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza. Kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza. Mimi nasoma kwenye tafsiri ya Kifaransa. Mnaweza mkasoma tafsiri zote tu ndugu zangu, haina tatizo. Nitasoma tafsiri ya Kifaransa ambayo ni Shuraki, lakini nimesha tafsiri mkiswahili, ila nyinyi mnaweza mkasoma tu tafsiri zote, hakuna tatizo. Inasema hivi: siku ya kwanza baada ya Sabato. Sikilizeni kwa makini. Hii ndio tafsiri ambayo ni ya Kifaransa iliyo Shuraki, inaanza kusema kwamba siku ya kwanza baada ya Sabato. Maana yake Sabato ilimalizika, usiku ukajizirisha, ukakucha. Kesho yake sasa, yani ni siku inayofuata baada ya Sabato, ndipo wanawaambia kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye alienda kaburini, na hii ndio siku ya kwanza ambayo ni ya Juma, ni siku ya baada ya Sabato. Siku ya kwanza baada ya Sabato, mapema, giza bado, Mariamu wa Magdalene anakuja kaburini na kuangalia jiwe likiwa tayari limeondolewa. Ukisoma kwenye tafsiri ya Biblia hii ya Mashahidi wa Yehova, inasema tafsiri ya Ulimwengu Mpya, kwenye hiyo Yohana tu 20:1 wanasema siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene akaja mapema kwenye kaburi kulipokuwa na giza bado, naye akaona jiwe likiwa limeondolewa kutoka kwenye kaburi. Kwa hiyo kulingana na Biblia za kisasa, siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Siku ya kwanza ya juma ni siku ya Jumapili kulingana na Biblia za kisasa. Lakini pamoja na hilo, mtaenda kuona mkanganyiko mkubwa tutakapokuangalia kabisa, kwenda kuangalia siku zilivyopitika kuhusiana na uumbaji, mtaona kwamba kuna mkanganyiko mkubwa wa hali ya juu. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba iwe Jumamosi iwe Jumapili, kwamba ndio siku ya Sabato, hayaendani hayo mambo. Tutaenda kuonyesha na tutaenda kuonyesha zaidi sana mjue Sabato ni nini. Kwa hiyo tumeona hapa kwamba siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Ina maana kwamba Jumamosi kwa mujibu Ndio wanatakiwa kujua kwamba ndio siku hiyo wanayoita ya Sabato kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Sasa Wayahudi hao wa uongo wanawaambia kwamba siku takatifu, siku iliyobarikiwa, siku ambapo Mungu alipumzika, ambayo tena wanaita kwamba ni siku ya Mungu, siku ya Yahweh Elohim El Shaddai Jehova Jire, kwamba ni Jumamosi. Ndivyo wanavyosema hawa Wayahudi wa uongo. Ni kwa mujibu wa Wayahudi wa uongo ambao wao sasa kwa wakati huu wengine wanajiita Wasabato, ambao wanaona kwamba Jumamosi ndio siku ambayo Mungu alipumzika. Yaani walichukua yale mawazo ya hao Wayahudi wa uongo wanaosema kwamba Mungu alipumzika Jumamosi ndio Sabato. Ndio hao Wasabato nao pia wakachukua hilo, boom, wakaingia hapo hapo. Wamekubali mawazo ya Wayahudi wa uongo. Sasa kwa hao wengine wanaoabudu sanamu hiyo ya huyu wanayeita Yesu wa uongo, watawaambia kwamba siku takatifu kwamba ni Jumapili. Kwao nao pia wataenda hiyo Jumapili, wanaenda kusherekea, kumheshimu kwamba Jumapili wao wataita nini? Watasema Jumapili ni siku ya Bwana. Ndio maana wakati tulipokuwa bado huko tulikuwa tunaenda Jumapili ni siku ya Mungu. Siku ya Mungu. Ndugu zangu, unaposema siku ya Mungu, yani sijui wakati unaposema siku ya Mungu sijui inaingia namna gani. Maana unaposema siku ya Mungu, katika ufahamu mwingine unajua kwamba kuna siku nyingine ambayo si ya Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo. Hatuchezi na maneno, lakini ndivyo ilivyo. Unaposema siku ya Mungu, ina maana kwamba kuna siku nyingine ambayo si ya Mungu. Ndio maana watu wanaongea mambo bila kuyajua. Na ikiwa sio siku ya Mungu itakuwa siku ya nani sasa? Itakuwa ya shetani. Ina maana kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya sita, hizo ni siku za nani? Ni za shetani. Alafu siku ya Jumapili, hiyo ndio siku ya Mungu tu ambapo unatakiwa kumheshimu Mungu, kumwabudu Mungu, hiyo siku, siku ya Mungu. Ndio maana kuna mkanganyiko mkubwa kati ya jamii hizi mbili, zinatakiwa kwanza kuelewana. Yaani hao Wayahudi wa uongo na hao wanaoitwa Wakristo waelewane kwanza wao wenyewe, na Biblia wanaisoma ni hiyo hiyo moja ambayo wanakokotana. Kwa hiyo tumesoma kwamba Jumapili ni siku ya kwanza ya wiki. Ndugu zangu muwe makini, kwa sababu nasema haya mafundisho ni magumu kidogo, lakini muwe makini sana. Tumesoma kwamba Jumapili ni siku ya kwanza ya wiki, aidha ya juma. Na katika kipindi hiki ambacho sisi tunaongea hapa leo, siku ya kwanza ya juma kulingana na kalenda ya sasa na kulingana na Biblia za kisasa, tumeona kwamba ni siku ya Jumapili. Na hivyo siku ya Jumamosi ndio siku ya Sabato kulingana na Biblia ya kisasa na kalenda hii ambayo tumeisoma kwa wakati huu. Yaani Jumapili ni siku ya kwanza ya juma na Jumamosi ndio siku ya Sabato kulingana na Biblia za kisasa jinsi tulivyosoma. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 5 ndani ya Biblia za kisasa. Alafu tutatoka humo tunaingia ndani ya Biblia kalata mbali. Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 5 inasema, Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Walio na ufahamu tayari wanajua ni nini tunachopenda kukiongea moja kwa moja. Wanamwambia kwamba Mungu aliumba nuru na giza. Hayo alitenga nuru na giza. Ya, ili kuzitenga lazima aliziumba. Na wakasema kwamba ilikuwa ni siku ya kwanza. Maana yake Mungu aliumba nuru na giza. Ikiwa tutabaki katika Biblia za kisasa, yani Mungu aliviumba vitu hivyo siku ya Jumapili. Maana tumeona kwamba Jumapili ndio siku ya kwanza ya juma. Na ikiwa katika uumbaji Mungu ameumba nuru na giza na akavitenga, akasema kwamba ni siku ya kwanza. Na tunapochukulia kwamba siku ya kwanza ni siku ya Jumapili kulingana na Biblia ambayo tumeisoma, ina maana kwamba Mungu aliumba nuru na giza kwenye siku ya kwanza, yani siku ya Jumapili. Hivi sijui kama watu wananielewa vizuri.
Tunaenda polepole. Sasa tunaingia ndani ya Kalata Mbale Bibèl ili tuende kuangalia inasema namna gani kuhusiana na Sabato. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha asili ya Sabato na kwa nini Sabato ipo. Hii wanaoifanya Jumamosi na hii wanayoifanya Jumapili. Kwa nini ipo? Na kwa nini walifanya kwamba huyo Yesu wanayeita Yesu wa Nazareti akose kuiheshimu hiyo Sabato ambayo imewekwa? Tutaenda kuonyesha kwa nini walifanya hii. Kuna siri gani nyuma? Kwa nini huyu Yesu wanaita Yesu alikuwa akivunja Sabato? Yeye alikuwa akifanya tofauti na kile ambacho kimeandikwa, kutokufanya hiyo siku ya Sabato. Kwa nini? Kwa sababu wale waliotafsiri na kuandika hizo Biblia za kisasa walielewa kitu fulani. Walielewa kitu fulani. Sikilizeni kwa makini. Hao waliokuja kutafsiri hiyo Biblia na zaidi sana Agano Jipya wanayoita, walielewa wizi, waliona kwamba tayari wametegwa na hao wanaoitwa Wayahudi wa uongo. Maana wao pia walitakiwa kumuingiza Yesu wao ndani ya Agano Jipya. Sasa wao Wayahudi wa uongo tayari wameshaweka kwamba kila mtu atakuwa chini ya Sabato ambayo umeiweka. Sasa nao wakasema kwamba iye, sasa huyu wetu ambao tumeleta atakuwa chini ya hilo? Hapana, tutaweka ili kwamba yeye avunje au anavunja Sabato, kwa sababu na sisi tusiingie katika huu mtego. Ingawa nao pia waliingia katika huu mtego, lakini waliingia kwa kusema kwamba Yesu ni Bwana wa Sabato, nini anakanyaga. Unaona? Hapo yani ni mchezo ambao wanachezea watu bila watu kujua. Maana kila mtu alitakiwa kutii Sabato, na usipotii Sabato unauawa, unapigwa mawe, unakufa kabisa. Hivi kuna watu ambao waendi kwenye sijui Jumamosi au Jumapili wanauawa kweli? Hawauawi. Yani kwa ikiwa unaenda unakosa kwenda Jumamosi au Jumapili na haujauliwa, utakuwa umetenda dhambi. Maana kikawaida kabisa unapokosa kwenda kwenye hiyo Sabato wanaisema Sabato, tayari utauawa, lazima ufe. Na hapo ndio mtaangalia waliokuja kuandika haya maandiko ndani ya Biblia za kisasa walikuwa na lengo gani zaidi sana? Kuna mwanaume ambaye aliuawa hivi hivi tu. Mwanaume ameenda kutafuta kuni, watu wakaja wakamuona anatafuta kuni. Wale wakakimbia. Musa, hauna taarifa, kuna ndugu fulani, kuna mtu fulani ambaye tulimkuta anaokota kuni. Mwiteni huku. Akapelekwa kwa Musa. Musa akaomba Mungu, Mungu angalia huyu mtu tumfanye namna gani? Mungu amefanya nini? Alikuwa anaokota makuni wakati huyu malizeni na mawe tu. Wakachukua mawe wakamuua huyu mtu. Watu wanaona kwamba ni kawaida Mungu, kwa sababu mtu ameenda kukata kuni siku ya Sabato anauawa. Na Wakristo wote wanasoma ndani ya Biblia za kisasa wanaona ni kawaida tu. Huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Analazimisha watu waende kwenye Sabato. Na tena anasema kwamba baadaye watu kutakuwa hukumu. Sasa waache tu, wanapoacha kwenda kwenye Sabato, si utawakuta tena kwenye hukumu yako? Tatizo iko wapi? Ndugu zangu, ndio maana hii Sabato ambao watu wameweka, ambao watu wamewekewa, watu walifikiri kwamba ni ukweli, lakini ujanja tu ambao upo, ni shetani aliye nyuma. Na tutaenda kuonyesha, na nyinyi wote mnajua hivyo, lakini tutaingia tena zaidi sana ili muende kuelewa vizuri ndugu zangu. Sasa wanawaambia kwamba ndani ya Biblia za kisasa kwamba Yesu ndiye Bwana wa Sabato na Yesu ni mwana wa Adam. Yeye yuko juu ya Sabato, yeye ni Bwana wa Sabato. Na Wakristo wanasema kwamba wao wako na Yesu ndani mwao. Unapokuwa na Yesu ndani mwako, kwa mujibu wa Biblia za kisasa, sio wewe tena unayeishi, bali ni Yesu ndani mwako. Na ikiwa Yesu yuko ndani mwako, na wewe pia tayari uko Bwana, uko juu ya Sabato, Au itakuwa namna gani? Uko na Yesu ndani, alafu tena unanyenyekea chini ya Sabato na Yesu yuko juu ya Sabato.
Unapokuwa na Yesu ndani mwako, lazima umeshakuwa tayari juu ya Sabato pia, maana sio wewe unayeishi bali ni Yesu ndani mwako. Kwa hiyo hautakiwi kuheshimu Sabato. Lakini kwa mujibu wa Biblia, atakuwa huyu Yesu tu ndiye anayetakiwa kuwa juu ya Sabato, wengine wote. Na yeye anajiita mwana wa Adamu, na watu wengine ambao wako hapo nao pia ni wana wa Adamu. Lakini kwa sababu ni Yesu tu, yeye anatakiwa kuwa juu, wengine wote wawe chini. Haya ni mambo ya kufikiria tu, ni kutafakari tu. Twende ndani ya Biblia Kalatambari. Tunaenda kwenye kitabu cha Bebotedi. Bebotedi ndio kitabu cha Mwanzo, sura yake ya kwanza mstari wa 5. Bebotedi, yani Mwanzo 1:5. Inasema hivi: udhihirisho wa mapenzi ya Loba uliteua nuru hii, nishati hai inayoeleweka chini ya jina la Bunya. Bunya, udhihirisho wa ajabu wa ulimwengu wote. Na giza hili, uwepo usioweza kufikiwa chini ya jina la Budu. Budu ndio giza, yani usiku. Na Bunya ndio mchana, aiza mwanga. Mwisho na kwanza, nitatafsiri baada ya mwezi mkaelewa chochote. Mwisho na kwanza, kwa udhihirisho wa kwanza wa ajabu. Kwa hiyo kulikuwa na jioni na kulikuwa na asubuhi. Ilikuwa siku ya kwanza katika hali inayoonekana. Maana yake ni kitu gani? Hapa Loba kupitia udhihirisho wa mapenzi yake aliumba giza lilikuwepo, akatenga hilo giza kwa sababu mwanga umetoka ndani ya giza, kwa sababu ni giza linalozaa mwanga. Ili mnatakiwa kulielewa, yaani ni giza ndio linazaa mwanga. Kabla ya mwanga kuonekana, mwanga umo ndani ya giza. Sasa unaonekana. Sasa huo mwanga ndani ya lugha ya asili unaitwa bunya na giza linaitwa budu, ndio lugha ya asili. Sasa wanamwambia kwamba huo ulikuwa udhihirisho wa kwanza, udhihirisho wa kwanza, yaani siku ya kwanza katika hali hii inayoonekana. Maana yake ni kitu gani? Ndani ya Biblia Kalatambali, unapokuwa katika uumbaji, wanaposema siku ya kwanza, mwe mnafikiri ni nini? Mnafikiri ni masaa 24? Hapa ndio watu walikwama, hapa ndio watu walikwamia, na hili ndio tatizo ambalo liliingia, na huu ndio mkanganyiko ambao uliingia kwa hao wanaojiita wana Biblia waliotafsiri Biblia. Yaani ndani ya Biblia Kalatambale, unaposema siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita hadi siku ya saba ya uumbaji, aidha siku hizo za uumbaji, haina uhusiano wowote na hizi siku zetu za sijui Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Na yaani siku moja inaweza ikachukua hata miaka 5,000, 10,000, 100, milioni, milioni miwili, mitatu, siku hiyo moja. Yaani ni udhihirisho, ni wakati fulani. Sikilizeni kwa makini. Wanaposema siku ya kwanza, sio kwamba unalala unaamka. No. Kwa sababu hii hali uumbaji ulianza kufanyika katika hali wanayoita ya nafsi. Yaani sio ulimwengu huu wa masaa 22 kwa 24 kwa siku. No, hapana. Sikilizeni. Kwa sababu katika uumbaji wanaposema siku ya kwanza, yaani zana hii ya siku ya kwanza sijui Jumatano haijaingia hata, kwa sababu ili kujua kwamba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ni wakati ambapo majira yaliwekwa yetu sisi watu. Na unaposoma ndani ya Biblia za kisasa, majira kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 14 hadi 15, majira yaliwekwa kwenye siku ya nne. Siku ya nne ndio wakaweka nyota, jua, mwezi ili kutupatia majira sisi sasa, sisi watu. Kwa hiyo kabla ya hapo, zana hiyo ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kulingana na jinsi nyinyi mnaweza mkaelewa, haikuwepo. Na hata tunaposema siku ya nne kulingana na uumbaji, Sio kwamba ni hizi siku, aidha ni tarehe, aidha ni masaa 24. Hapana. Na hapa ndipo mnatakiwa kufunguka sasa ufahamu, ndugu zangu, ili mpate kuelewa. Kwa hiyo siku ya kwanza haina uhusiano wowote na siku ambayo inachukua masaa 24. Hapana. Ni zaidi ya miaka hata 10,000, aidha sijui milioni hata miwili mitatu, siku moja tu ya uumbaji. Hili ndio jambo mnalotakiwa kulielewa, na mtaelewa kwa nini kweli kweli ni hivi. Sasa kitabu cha Bebotedi, yani Mwanzo sura ya 2 mstari wa 1 hadi 3. Na kabla ya kuongelea Sabato, tutaenda kuelezea kwanza hiyo zana ya muda huo kuhusiana na uumbaji. Bebotedi 2:1-3, yani Mwanzo 2:1 hadi 3, nasema ndivyo zilivyotimizwa kwa matendo ya kustaajabisha mbingu zinazoonekana na globu ya ardhi na mabilioni ya bahari za nyota pamoja na yote yaliyomo, ambayo yalitimizwa kwa nguvu kuu pamoja na sheria ya udhibiti ambayo ingesimamia maendeleo yao, na Loba kwa uzirisho wa mapenzi yake kupitia neno lake, akiwa ameishia katika uzirisho wa saba wa ajabu siku ile moto na mto walipowekwa, tendo la enzi kuu ambalo yeye alikuwa amechukua lilirudi kwenye hali yake ya awali katika kipindi hiki cha saba. Kuna mkato, alafu tunaingia kiundani ili tuende kufafanua. Kwa hiyo haya niliyotoka kusoma hapa maana yake ni nini? Wanaposema tendo la enzi kuu ambalo yeye alikuwa amechukua lilirudi kwenye hali yake ya awali, maana yake ni kitu gani? Hapo ndipo wanabiblia walishindwa kuelewa, wakaja kuandika kwamba Mungu alipumzika kwenye siku ya saba. Yaani Loba kupitia uzirisho wa neno lake alianza kuumba katika uzirisho wa kwanza ambao ni siku ya kwanza, uzirisho wa pili, uzirisho wa tatu hadi uzirisho wa saba. Sasa ule uzirisho, ile nguvu ya uumbaji, kuliko kuendelea tena hadi siku ya 8 ya 9, kwa sababu haikuwagi, hakuna siku ya 8 ya 9 ya 10 haikuwagi. Huu uzirisho tena unarudi kwenye nafasi yake ya awali ambapo uumbaji ulipoanza. Ndio maana wakati huu mnafanya namna gani? Hiyo zana ilikuja sasa, baadaye mnapofika siku ya saba tena mnaanza huu, mnarudi tena siku ya kwanza, ya pili hadi ya saba, tena mnarudi huu, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, huu, hivyo. Ni kitu gani kilichosababisha kwamba tusiendelee kwenye siku ya 8, ya 9, ya 10? Wanaposema kwamba Mungu wao alipumzika, muumba ambaye ni Loba Tete hana haja ya kupumzika, maana yeye hachoki. Yeye yuko katika kazi tu kupitia neno lake, ndugu zangu. Maana yake ni kwamba wanaposema tendo la enzi kuu lilirudi kwenye hali yake ya awali, maana yake kabla ya uumbaji, unaweza ukajua ni nini kilichotendeka kabla ya uumbaji wa hali hii, aidha kabla ya uumbaji wote ni kitu gani ambacho kilikuwepo, aidha ni nini ndio kilitendeka, huwezi ukaona, huwezi ukajua. Kabla ya udhihirisho wa kwanza, yani siku ya kwanza hadi siku ya saba, ni kitu gani ambacho kilikuwepo kabla ya siku ya kwanza hadi ya saba? Kabla ya hapo ni nini kilichokuwepo? Hilo hamwezi mkajua, kwa sababu kulikuwa giza. Yani giza, hatuwezi tukaona sisi, hatuwezi tukajua kile kilicho nyuma ya giza ni kitu gani. Ndio ile giza ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 5 kwamba kulikuwepo giza, alafu giza ikazaa nuru sasa. Na ikiwa wanaposema nuru, yani uumbaji sasa unaanza kuonekana sasa katika hali inayoonekana. Ndio inaingia kwenye siku ya kwanza hadi siku ya saba. Tuko polepole ndugu zangu. Kili nimesema ni mafundisho ambayo kidogo ni magumu, lakini mtaelewa polepole na maswali mtauliza tu baadaye bila wasiwasi.
Hilo ndio sababu ambayo tumesoma kwenye mstari wa kwanza, kwenye sura ya kwanza mstari wa 5 kwamba budu ndio usiku, waweza bunya mchana, kwa sababu mchana unatakiwa kuwepo ili tupate kujua kwamba aha, ndio hili. Lakini ikiwa kuna giza, hatuwezi tukaona chochote. Sasa hao waliotafsiri Biblia hizi za kisasa, wao hawawezi wakaona huko nyuma, hawawezi wakaona nje ya giza ni kitu gani, aidha ndani ya giza hawawezi wakaona kuna nini ambacho kilitendeka, kwa sababu hali hii inayoonekana imetoka katika hali isiyoonekana, yani imetolewa katika hali isiyoonekana, boom boom, ikaja ikaonekana. Ndio hii dunia ambayo watu tunaona, tuko na ufahamu wa haya mambo ambayo tunaweza tukayaona, tunaweza tukayagusa, kwa sababu kuna mwanga ambao upo. Lakini ikiwa ni giza, hatuna chochote ambacho tukaona, hatujui chochote ambacho kinaendelea huko. Alafu tunaendelea kusoma, inasema tendo la enzi kuu ambalo yeye alikuwa amechukua lilirudi kwenye hali yake ya awali katika kipindi hiki cha saba baada ya utimilifu wa kazi ya uumbaji aliyokuwa ameifanya. Hiyo ndio sababu udhihirisho wa mapenzi ya Luba ukabariki kupitia neno lake kuanzia udhihirisho wa kwanza wa ajabu hadi wa saba, na kwa kubariki milele uwepo wa mfano kuwa kama wakati wa kurudi kwake katika hali yake ya awali. Kuna mkato tena. Waandishi wa Biblia za kisasa wanawaambia kwamba Mungu alipomaliza kuumba alibariki siku ya saba, jinsi nilivyosema hapo awali. Maana yake anaposema alibariki siku ya saba, ina maana siku ya sita, siku ya tano, siku ya nne, siku ya tatu, siku ya pili, siku ya kwanza hazikubarikiwa hata kidogo. Hiyo ndio maana yake. Ni kama vile unaweza kuwa na watoto saba. Mtoto wa kwanza unazaa, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba unambariki. Ina maana watoto wengine wote hawakubarikiwa. Hivyo ndivyo ilivyo tu. Lakini hapa tumesoma ndani ya Biblia Kala Tambale, Luba kwa udhihirisho wa mapenzi yake alibariki kuanzia udhihirisho wa kwanza hadi wa saba, yani kuanzia siku ya kwanza hadi ya saba zote zilibarikiwa. Maana kunapokuwa siku ya kwanza, ina maana kuna roho anayejidhihirisha, anayechukua hiyo siku ya kwanza, yani kuna malaika msimamizi wa siku ya kwanza. Inapokuwa siku ya pili, kuna kuja malaika mwingine ambaye anasimamia udhihirisho wa hiyo siku ya pili. Hivyo hivyo hadi siku ya saba. Sasa ikiwa kuna malaika ambao wanasimamia, tayari kuna baraka ambayo ipo na kuna uweza wa hali ya juu ambao unatendeka ili kwamba uumbaji upate kufanyika. Hili ndio jambo ambalo unatakiwa kulielewa. Kwa hiyo wanaposema kwamba siku fulani ilitakaswa, ina maana siku zingine zote hazikutakaswa tu. Hivi ndivyo ilivyo, ziko najisi. Na ikiwa ni najisi, maana yake sio siku za Mungu, si ndio? Kwa hiyo siku zingine zote sijui ni za nani. Hii ndio maana yake. Turudie kusoma. Hii ndio sababu udhihirisho wa mapenzi ya Loba ukabariki kupitia neno lake kuanzia udhihirisho wa kwanza wa ajabu hadi wa saba, na kwa kubariki milele uwepo wa mfano kuwa kama wakati wa kurudi kwake katika hali ya awali baada ya utimilifu kamili wa tendo la lenye enzi kuu ambalo alikuwa ameumba kusudi lake kupitia nguvu ya neno lake takatifu la ajabu. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba ndugu zangu, moto ambaye mnaita Adam, ambaye wanaita Adam, yani mtu wa kwanza, mwanaume wa kwanza, mweusi wa kwanza, yeye alikuwa ni malaika wa mwisho kuumbwa. Tunasema roho wa mwisho kuumbwa katika ulimwengu wa kiroho. Lakini alitakiwa ashuke hapa katika lengo maalum, aje kutimiza ile hesabu ya malaika walioanguka pamoja na shetani mlima Bobe, azae watoto wake nao pia waende kuchukua hiyo nafasi ya hao malaika walioanguka. Yeye ndiye alikuwa malaika wa mwisho kuumbwa, akashuka. Sasa wakati aliposhuka shetani mlima Bobe, hawezi akamwachilia hivi hivi, kwa sababu kikawaida shetani mlima Bobe ambaye alikuwa ni kerubi mpakaliwa mafuta, ambaye yeye alikuwa ni kuhani wa kiroho pia katika kipindi chake kabla hajaanguka, yeye alikuwa mkubwa kwa moto, ambaye ni malaika wa mwisho kuumbwa. Yaani tuseme ikiwa kuna watoto na watoto wako watano, yule wa mwisho yule ndiye moto, tuseme. Muelewe vizuri. Ndio huyu anayeita Adamu. Kabla ya kuja hapa duniani alikuwepo tayari huko kama vile malaika tu wa mwisho kuumbwa. Hili ndio mnatakiwa kulielewa. Sasa wakati alipokuja, yeye alikuwa mtu wa kwanza, alikuwa mweusi, na sio kwamba labda ni ubaguzi, lakini ndivyo ilivyo.
Aliumbwa katika hali. Wanaposema aliumbwa, ina maana kwamba sasa aliumbiwa mwili ambao hiyo roho itakuja kuingia ndani ya mwili huo. Na wakati hiyo roho inapokuja ndani ya mwili huo, boom, huo mwili unakuwa hai kwa sababu nafsi inapatikana moja kwa moja. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa aliumbwa wakati gani? Huyu mwanaume wa kwanza huyu aliumbwa kwenye udhihirisho wa saba, yani aliumbwa kwenye siku ya saba ndipo alipoumbwa huyu mwanaume. Aliumbwa siku ya saba. Bon, mimi nitauliza hao wanaojiita Wakristo wanaposema kwamba Mungu alifanya kazi yake kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya sita akapumzika siku ya saba, ina maana kwamba Adamu aliumbwa siku ya posho, aidha siku ya sita tuseme, si ndio? Sasa Eve aliumbwa lini? Huyu Eve wanaita Eve, aidha Adamu, nani, Hawa aliumbwa siku gani? Hili ndio mimi napenda kujua. Ikiwa Adamu aliumbwa siku hiyo wanaosema siku ya sita na Mungu akapumzika siku ya saba, sasa Eve, na ikiwa ni siku moja ni masaa 24 kama jinsi wanavyosema, siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, Adamu aliumbwa lini na Eve aliumbwa lini? Kulingana na Biblia za kisasa, Adamu aliumbwa siku ya sita. Eve aiza Hawa aliumbwa siku gani? Watasema pia hiyo hiyo siku ya sita tu. Ni wakati gani? Yaani itakuwa tu Adamu anaumbwa leo, anaangalia wanyama anaona kwamba yuko mpweke tena, wakaleta na watu hawaelewi ni nini kinachoendelea. Hapa ndio watu wamekwama tip, kwa sababu wanajua kwamba kuna masaa 24. Ikiwa sijui Adamu aliumbwa sijui jioni, inawezekana sijui ilikuwa asubuhi, haikuandikwa, aidha ni mchana, sijui. Tuchukue kwa mfano labda ni asubuhi, ameumbwa asubuhi, mchana yuko pale anaangalia, anaona wanyama nini, akaona Mungu upweke, akawa na mawazo nini, atakuwa na nani amsaidizi ambaye atakuwa pale sijui. Baadaye Mungu anaona Adamu ameshakuwa mpweke kweli kweli. Hiyo hiyo siku sasa jioni atafanya nini? Hata niumbe sasa Eve, kwa sababu Adamu kila kitu hapo tu. Kwa hiyo haya ndugu zangu, tumedanganywa tumedanganywa vya kutosha hapa. Tumedanganywa vya kutosha. Hapana, sio hivyo. Ndio maana nimewaambia kwamba wanaposema siku ya kwanza kulingana na Biblia, sio masaa 24, sio miaka miwili, sio miaka 2000, sio miaka 10,000, sio miaka 100,000. Ni miaka, kwa sababu ni hali ya nani ya nafsi. Hakuna zana ya majira haya ambayo tuko nayo. Kwa hiyo hata miaka yetu 5,000, 10, 30 inaweza kuwa hata sekunde tu kidogo katika wakati huu. Wanaposema kwamba moto alikuja baadaye, wanyama waliumbwa mbele yake. Na tukipenda kuchukua miaka kulingana na wakati huu, yaani wanyama walifanya hata zaidi hata ya miaka hata 200 milioni na moto wa jaja. Hiyo siku hiyo moja ambao wanasema sijui siku ya sita ndio wanyama, sijui ilikuwa ya tano ndio wanyama waliumbwa. Unaposema hiyo siku moja. Na ndio maana huyu mtu mwanaume huyu miaka hata milioni 2, 3 sio kitu, alipitisha yoyote. Miaka mamiliati ni kitu gani kwa mtu hapa duniani katika hali inayoonekana kabla ya anguko? Sio kitu. Wanakuja kuambia kwamba dunia imeumbwa sijui ni miaka miliati 15, sijui miliati 15 kwa umbali ni kitu gani? Si ni sekunde tu, ni punje. Hiyo imeandikwa hata ndani ya Biblia za kisasa kwamba ni siku moja ya Mungu ni kama miaka 1000, aidha 1000. Ni kama miaka 1000 siku moja ya Mungu. Ingawa kwa Mungu hakuna siku jinsi wanavyosema, lakini wanakupatia ni kama ili upate kwanza hata picha kidogo labda. Kwa hiyo wanaposema kwamba mtu aliumbwa kwenye udhihirisho wa saba, hata mtu ambaye ni mwanamke pia aliumbwa katika huo udhihirisho wa saba pia. Ni kweli. Lakini siku hiyo ya saba haina uhusiano wowote na masaa 24, aidha sijui wiki moja mbili, haikuwagi hivyo. Ni miaka na mamiaka na maelfu mamiliati, siku moja tu. Sikilizeni kwa makini ndugu zangu. Hiki ndio kitu ambacho kilitendeka. Kwa hiyo moto kweli ni hiyo siku ya saba alipodhihirishwa, alipoumbwa. Watu wanaweza tukasema hivyo, kudhihirishwa Tunasema hivi kwa sababu kweli mwili wake uliumbwa, naye pia akatoka huko, pom, akaingia ndani ya mwili ambao tayari umeshaumbwa, kwa sababu ni roho tayari. Moto akaanza kuishi, na ilifanya muda kabla hajapata nani, kabla mtu mwanamke hajaji, alichukua muda alipata uanzishwaji, alianza kufunzwa na malaika waliokuwa humo ndani ya bustani, wakaanza kumwonyesha hili, akaanza kuona wanyama ambao wako wawili wawili nini, akaanza kujenga hisia, kumbe mtu anaweza kafanya hivi. Ulikuwa muda, alikuwa na muda kweli kweli, hadi alipopata picha ya huyu mwanamke ambaye anamtaka, wakaja wakamtolea, akasema yes, lakini watakuja kuambia kwamba Eve akatoka kwenye ubavu wa Adamu. Hata kama ndugu zangu, mambo kidogo tu tunafikiria tu ubavu, Ubavu tu, mtu anatoka ndani ya ubavu. Ubavu ni nyama, aidha ni mfupa. Ndio mtatoka meno, mtatoka nani, mikono, mtatoka macho, tumbo itakuja humo humo katika ubavu tu. Nywele zinatoka ndani ya ubavu tu. Tunatakiwa tu tunaelewa ndugu zangu. Lakini sio hivyo moto, kwa sababu mtu anaumbwa yuko na roho, yuko na nafsi, yuko na mwili. Kwa hiyo huyu mtu wa kwanza ambaye ni moto alikuwa na roho, alikuwa na nafsi, alikuwa na mwili. Kwa hiyo mwanamke alitolewa katika utu wake wote tatu. Yaani alitoka kwenye roho yake, nafsi yake, mwili wake, akafanya hivi ndio akawa mwanamke ambaye anaenea yeye mwenyewe. Sio kama jinsi wanavyosema ndani ya Biblia za kisasa kwamba ulikuwa ni ubavu wa Adamu akatolewa puf. Kwa hiyo Adamu alibaki kuwa kilema sasa tuseme. Ikiwa amemtoa ubavu mmoja, amebaki kilema. Mlemavu wa mbavu, sijui anatembea namna gani mimi. Tuwe tunafikiria mambo mengine ambayo wamekuja kuweka ndani ya Biblia hayana hata umuhimu ndugu zangu kuwepo. Ni kama vile hizi ndio zana ambazo walizileta za kutoa viungo vya mwili kuwapatia watu wengine. Ndio haya mambo ambayo wamekuja kuweka ndani ya Biblia za kisasa. Kwamba nilikuwa na figo mbili nikatoa moja nikampatia mwingine ili apate kuendelea kuishi. Haya ndio mambo ambayo wanaonyesha hapa. Kwa sababu mbavu haiwezi katoka hamu mtu mzima, haiwezekani. Hata wafanye nini? Hata naweza nikasoma na nitabisha mara kwa mara nitasema haikuwaji. Mbavu haiwezi katolewa mtu hata kidogo. Nasema ya ni miujiza ya Mungu, nini Mungu ni mkuu, hakuna vya ukuu hapo. Tutumie busara tu. Mbavu ya mtu kutole haiwezekani, haiko hivyo. Lakini hivi ndivyo ilivyotendeka ndugu zangu. Walitoa kwenye roho ya moto, nafsi ya moto na mwili wake wa moto. Kwa sababu moto, mkielewa vizuri, ni kama vile mwanaume ndiye aliyekuwa wa kwanza kuzaa tuseme katika tafsiri nyingine. Maana mwanamke alitoka ndani ya mwanaume. Yaani mwanamume alimzaa mwanamke. Na ikawa sasa tofauti, mwanamke sasa naye pia anaanza kumzaa mwanaume. Ni kawaida. Ndio maana ndani ya mwanaume kuna mwanamke ndani yake. Bo, siendi huko. Hiyo ni zana nyingine ambayo naweza nikaongelea, lakini hatuko. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba mtu ambaye ni mtu wa kwanza mweusi aliumbwa katika hali hii inayoonekana katika udhihirisho wa saba, yani ambao wanasema siku ya saba, na mwanamke pia katika udhihirisho huo huo. Kwa hiyo ndivyo leo yani cha msingi kabisa kushikilia sana ni hizi siku, kwamba mnaposikia siku ya kwanza ya uumbaji msiweke kwamba labda tuko katika siku ya Jumatatu, hapana. Hiyo mtoe akilini. Unaposema siku ya kwanza ni zaidi ya miaka karibu yote. Na kingine ambacho nitawadhibitishia, hata Muledi mzaliwa pia anatuambia kwamba siku baada ya anguko sasa, kwa sababu hii ninaposema siku ya kwanza ni kabla ya anguko, Anguko haijakuwepo, Majira na nyakati kama jinsi tunavyojua hayapo, Yaani aina nyingine ya majira ambayo hatuwezi tukaamini nini. Sasa baada ya anguko watu hata kipindi cha akina Nuhu nini, wanaposema Nuhu wa Enoko, siku moja ya wakati ule wakina Enoki Nuhu, kama gisi Muledi anavyotuambia, ilikuwa hata kwa wakati huu inashinda hata siku mbili za tatu, hata wiki mzima, siku moja tu. Kipindi hicho cha akina labda hata Nuhu, wanasema Enoko, siku moja ilikuwa hata inachukua kwa wakati huu inachukua hata zaidi ya siku mbili, siku tatu, hata wiki, siku moja tu kipindi hicho. Na hivyo tayari anguko lipo, Na wanakuambia kwamba walikuwa wanafanya hata miaka 500, 900. Hivi utakuta 500 mtu ni kijana tu. Hapo sasa ndio anaanza sasa kuchumbia, hey, dada nakupenda, napenda kuoa. Miaka 500.
Hilo kwa wakati huu sisi tunaweza tukalielewa kweli kweli. Hayo ndio mambo ambayo mnatakiwa kuyachukua vizuri, kwamba kabla ya anguko majira sio hayo ambayo wanatuambia kwamba labda ni siku, no, hapa ni kitu kingine. Kwa hiyo wanyama ambao walikuja kabla ya moto hapa duniani walikaa miaka na miaka, hata milioni 200 moto wajaja wako hapa. Hakuna hata mnyama mmoja ambaye alifariki. Ndugu zangu, walituiba historia yetu, wakaja kutuwekea mambo ambayo hayana hata mbele hata nyuma. Lakini kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo moto, msikilize sasa vizuri, ndio mnaenda kuona Sabato hiyo ambayo imewekwa. Moto aliumba hiyo siku ya saba, akapewa sheria, akapewa amri, akaanza kuelezwa hili unaweza ukafanya hili, hili usifanye. Nyote mnajua jinsi ilivyotendeka. Akapewa kwamba utawale wanyama ndani na nje, yani ndani ya roho zao, ndani ya nafsi zao na nje. Yani alikuwa bwana kabisa juu ya wanyama hao wote ambao walikuwepo. Yeye alikuwa mrithi wa ulimwengu pamoja na mwanamke pia walikuwa ni warisi wa dunia, wa malimwengu yote. Ndio maana mtu mweusi ndiye mrisi wa dunia mzima. Sio baguzi, ni ukweli. Sio kwamba oh, nyinyi mnachukia wazungu. Huo ni ukweli. Hata wazungu nao pia wanaongea hivi. Kwa hiyo mambo ya ubaguzi hayapo nafasi, hayana nafasi. Mtu ambaye anatembea kulingana ukweli hawezi akawa mbaguzi hata kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio sheria ambayo alipewa atawale, na hiyo sheria ilidhihirika katika uzirisho wa saba, yani siku hiyo ya saba. Sasa sikilizeni kwa makini. Hai. Ni katika uzirisho huo huo, ni katika siku hiyo hiyo ya saba ambapo shetani mudima bobe atakuja kusumbua sasa utaratibu ambao ulikuwa umewekwa. Ni katika kipindi hicho cha uzirisho wa saba, yani siku hiyo hiyo ya saba, ndipo shetani ataleta sasa siku yake binafsi yeye. Yani ataleta aina moja ambayo tunaweza tukasema kama vile utaratibu mpya wa dunia ambayo itaitwa Sabato. Ndio maana wanasema kwamba uitakase siku ya Sabato, inayomaanisha kwamba uitakase siku ya shetani mudima bobero mbaya, uiheshimu siku ya Sabato, yani uiheshimu siku ya shetani mudima bobero mbaya. Maana yake ni kitu gani? Shetani alikuja kumdanganya mwanamke ambaye ni mto katika uzirisho huo wa saba, yani katika siku hiyo ya saba. Na hapo ndipo mabadiliko yalitokea katika uzirisho huo wa saba, katika siku hiyo ya saba. Yani ilikuwa ni siku ya saba ambapo shetani alikuja kumdanganya mwanamke, na ilikuwa kipindi cha usiku, aweza majira ya jioni jioni. Sikilizeni kwa makini. Yani siku ya saba inataka kumalizika ili iingie kwenye siku ya nane. Ilikuwa ni jioni jioni, ndipo shetani mudima bobe alipokuja. Kwa hiyo hiyo siku ya saba nimewaambia, ikiwa ni miaka hata sijui 100,000 waweza milioni sijui, kwenye siku yake ile ya mwisho sasa, ili kwamba waingie kwenye siku nyingine ambayo itakuwa ya nane, ni wakati huo ndipo shetani mudima bobe alipokuja sasa, wakati wa jioni sasa, yani usiku unaanza kujizirisha ili kwamba sasa waingie kwenye siku nyingine inayofuata ambayo ni siku ya nane. Sasa shetani mudima bobe anakuja kwa wakati huo huo, akaja sasa ili kumdanganya mwanamke na baadaye mwanaume naye pia apate kuingia katika mtego. Sasa amekuja kuvuruga kila kitu. Mwanamke ataona aibu, wanaume wataona, yani mwanaume ataona pia aibu, watajificha, alafu watafukuzwa. Sikilizeni kwa makini sasa, sikilizeni kwa makini, watafukuzwa. Ndipo mtakuja kusikia ndani ya Biblia za kisasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4, watawaambia kwamba Adamu akamjua mke wake. Adamu akamjua mke wake, yaani alitembea na mke wake. Wakati alipomjua mke wake, haikuwa tena hiyo siku ya saba. Hapana, sikilizeni kwa makini, haikuwa tena hiyo siku ya saba.
Haukuwa huu udhihirisho wa saba tena, hapana, bali ulikuwa ni udhihirisho sasa wa nane tuseme, yaani ilikuwa ni siku ya nane sasa tuseme, ndipo huyu anayeita Adamu akamjua mke wake Hawa, ndipo mtu akazaa, mwanamke akazaa kwenye udhihirisho wa nane sasa. Ni wakati ambapo alitumia jinsia yake sasa ili apate kuzaa. Na ndio maana katika maana inayofitika wanawambia kwamba tohara ilitakiwa katika udhihirisho wa nane, yaani siku ya nane ya kuzaliwa kwa mtoto mvulana lazima tahiriwe. Ili wengi bado hawajaona hili, tutaenda polepole. Sasa baadaye huyu anayeitwa Shetani Mudema Bobero mbaye atakuja kwa wakati huu na kipindi cha awali kidogo katika majina mbalimbali ambayo ataitwa kwamba yeye ni Yahweh, Yehova, Elohim, El Shaddai, Elohim, Bwana wa milele, Yehova Jire, akisema kwamba siku ya saba ni siku ya Sabato, mnatakiwa kuitakasa, msitumike, mumheshimu Mungu siku hiyo, kwa sababu ni siku ya Bwana, ni siku ya Mungu. Kwa hiyo mkitaka kuelewa, ndugu zangu, ikiwa mnataka kuelewa vizuri, siku ya Sabato ni siku ya kumheshimu shetani kwa kitendo alichokifanya cha kuja kumdanganya mwanamke kwenye hiyo siku ya saba, katika udhihirisho wa saba. Hiyo ndio Sabato wanaoifanya Jumamosi na Jumapili bila wao kujua kwamba wanaenda kumwabudu Mungu, wanaenda kumtukuza, sijui kumsifu Mungu. Mnaenda kumheshimu shetani Mudima Bobe kwa kitendo alichokifanya cha kumdanganya mwanamke, cha kumwangusha mwanamke, cha kumwangusha mwanaume. Kwa hiyo mnaenda kumpatia heshima, kusema hey, ulichokifanya ulifanya vizuri, tunakuabudu, tunakushukuru. Mnamshukuru shetani Mudima Bobe bila hata kujua. Hiyo ndio maana ya Sabato. Sabato ni kumheshimu shetani kwa kitendo alichokifanya cha kumdanganya mwanamke, kumwangusha mwanamke na mwanaume. Ilikuwa ni siku ya saba, udhihirisho wa saba. Ndio maana ataleta hiyo dhana katika wakati huu kusema kwamba itakuwa ni siku ya saba ambayo ni ya masaa 24, lakini sio hivyo. Hiyo ndio maana ya Sabato ambayo wanaifanya watu siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, lakini hawawezi wakaelewa hili. Watakwambia nyinyi muko watu wa shetani tu, hamjaelewa chochote, wakati wenyewe ndio wanaenda kumwabudu na kumtukuza huyu shetani. Na vidhibitisho vimo ndani ya Biblia za kisasa kuonyesha kwamba yeye mwenyewe huyu shetani ndiye huyu Yehova Elohim El Shaddai. Vidhibitisho vipo ndani ya Biblia, kwa sababu shetani yeye, watu wanafikiri kwamba shetani kama, maana hawajui shetani ni nani. Wanafikiri kwamba shetani ana mapembe, sijui ana mkia ambao wanamchora. Wanafikiri kwamba shetani ni katoto kadogo ambapo hakana akili. Shetani ni kerubi aliyeumbwa, ambaye aliumbwa alikuwa amekamilika, alitembea katika utakatifu wa hali ya juu katika wakati wake kabla ya kuanguka. Aliumbwa mbinguni, hakuumbwa duniani. Ina maana kwamba mambo yote ambayo yaliyoumbwa baadaye aliyaona. Watu wa kwanza kina Adamu wanapoumbwa aliona yule mwenye Adamu, aliona kila kitu. Kwa hiyo akaanguka. Kwa hiyo sio mtoto. Msifikiri kwamba anapokuja kwako atakwambia hey, mimi ni shetani, kwa hiyo napenda uniabudu nifanye. No! Atakwambia yeye ni Mungu, atakwambia yeye ni malaika, atakwambia kitu fulani kwamba usiue, usiibe, usizini. Wewe unaposikia mtu anasema kwamba usiibe, usizini, unafikiri kwamba ni ukweli. No! Chini kuna ajenda ambayo imefika. Hivi mmeshawasikia hawa wanaojiita wachungaji wa uongo, manabii wa uongo katika mikusanyiko? Mnawasikia wanasema kwamba mwende kuua watu? Mmeshawasikia kwamba mwende kuzini? Ha? Watawaambia usizini, usiibe, usifanye vitu vingine, lakini wao wamo ndani wanavifanya. Ni maneno tu ambayo wanaweza wakatumia, lakini ndani wamevaa, yani wanavaa muonekano mwingine, lakini ndani wako tofauti na kile wanachokiongea. Na ndivyo alivyo shetani Mudima Bobe. Anapokujia hata kwambia mimi ni shetani Mudima Bobe, no.
Atakwambia maneno ambayo yatakufurahisha. Hata mwanamke hakutambua kweli kweli kwamba shetani mlima ubaya alikuwa ndani ya joka wakati alipokuja kuongea naye. Aliona kwamba ni kawaida tu. Walikwambia kwa walisema kwamba usile haya matunda Ni hivyo tu, kama vile mazungumzo tu ya kawaida. Na hapa ndio mtego ambapo upo, ndugu zangu. Sasa atafanya sasa kwa hao wanaojiita kwamba Wasabato sasa kwamba nyinyi muniabudu hiyo siku tu hakuna tatizo. Na nyinyi wengine Jumapili hakuna tatizo. Mnamtukuza ni yeye tu mwenyewe. Iwe Jumapili, iwe Jumamosi, ni yeye ndiye mnayemheshimu tu. Mnaheshimu kazi yake. Shetani si mtoto hapa. Kitabu cha Bebotedi, yani Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa kwanza 2, 33 kumrazi. Mwanzo 33 1 hadi 2. Yani ni kitabu cha Bebotedi ndani ya Biblia inasema hivi. Siku moja Mubakwedi, yani Mubakwedi ni Dina, yule binti wa Tindi ambao wanaita binti wa Yakobo. Ndio Mubakwedi, Dina. Siku moja Mubakwedi binti wa Tindi na Wolo, Wolo ndio mke wa mmoja kati ya wake wa Tindi, alikuwa amelala na wakati wa usingizi alienda kuwatembelea kiroho katika ndoto yake baadhi ya wanawake wa nchi. Nasimama kwanza hapa. Ndio maana awali kulikuwa mambo mengine tofauti. Alienda kuwatembelea wanawake wengine, akaingia katika usingizi wake, akatoka, yuko na ufahamu, anaenda kuwatembelea wanawake wengine katika nchi. Watu si watasema ni uchawi huo, si ndio? Hayo mambo yalikuwa hivyo hapo awali. Unapojua kwamba kwa mfano kuna watu ambao wana mpango fulani na kwenda kuangamiza ndugu zako ambao wako katika ukweli wa neno la Luba, wako sehemu fulani, umewasikia. Sasa hakuna mambo ya simu na mambo mengine, unaingia katika, kwa sababu kuna mlango wa ndoto, unaingia alafu unaenda kuamsha, hey, amkeni, kuna mpango mbaya huku kwa ajili yenu. Wanasimama. Hivyo ndivyo ilikuwa awali. Wanakuambia Kristo anatembea juu ya maji. Oh, uchawi no. Wanafunzi wamefunga milango, boom, anaingia, amani iwe kwenu. No, ni kawaida ilivyo, ilikuwepo. Ni hivyo. Kwa hiyo hapa huyu msichana wa Tindi ambaye wanasema Yakobo alikuwa amelala, na wakati wa usingizi alienda kuwatembelea kiroho katika ndoto yake baadhi ya wanawake wa nchi. Dikata ambaye ndani ya Biblia za kisasa anaitwa Shekemu, asiyetahiriwa, mwana wa Jakasi, yani Hamori, mchawi mkuu wa mkoa, mwenyewe asiyetahiriwa, kuna mkato. Alimuona, yani alimuona nani? Alimuona binti huyu wa Tindi, alimuona alipokuwa nje ya mwili wake katika matembezi yake ya usiku kwa ajili ya sabato ya wachawi wa kike. Ina maana kwamba Mubakweti binti wa Tindi alikuwa ameenda kuwatembelea wanawake wa nchi yake ambao walikuwa wakitembea kulingana na ukweli huu wa neno la Luba. Sasa kuna mchawi ambaye anaitwa kwa jina la Dikata, naye pia alikuwa ametoka nje, kwa sababu hapo awali niliwaambia kwamba kulikuwa wachawi kweli kweli, akisema kwamba atatoka atakusumbua, ilikuwa hivyo ikiwa utembee kulingana na ukweli wa neno. Sasa alikuwa katika matembezi yake, kwa sababu walikuwa na sabato ya wachawi, yaani wanakusanyika na wanafanya mambo ambayo si mazuri kabisa. Akakutana na huyu mwanamke, ndipo mnasikia kwamba kuna ndani ya Biblia za kisasa waliandika, sijui walipenda kumfanya namna gani, walipenda kumbaka sijui binti wa Yakobo na mwingine. No, ni hivi. Sasa katika hiyo njia ndio alipenda kufanya hivyo, lakini haikuwezekana. Ni mambo ambayo watu wanaishi, watu wanafikiri labda ni mzaha. No, ni mambo ambayo yalitendeka. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya sabato ya wachawi. Huyu Dikata ambaye ni mchawi mkuu alikuwa katika matembezi yake katika sabato yake hiyo ya kichawi. Kwa sababu sabato ni uchawi, ndugu zangu, ikiwa mpendi kuelewa, muelewe. Kwa wale ambao wapendi kuelewa, sabato ni uchawi tu. Ndio maana nimesema kwamba mkiandika, mnaweza mkaandika sabato za Shabbat kwenye mtandao ya kijamii, andikeni Shabbat, mtaona kitu ambacho Cha kwanza watawaambia kwamba Sabato, wataandika ndani ya mabano uchawi. Hii ndio tafsiri ya kwanza. Ukiandika Sabato Shabbat, cha kwanza watawaambia kwamba ni uchawi. Na baadaye tena wataendelea kuambia kwamba Sabato sikukuu ya kidini ya Wayahudi. Na baadaye ndipo sasa wataongelea kuhusiana na Wakristo. Hivi ndivyo ilivyo. Hivi ndivyo ilivyo, ndivyo wanavyofanya. Ila pa nafasi ya kwanza kabisa, Sabato inahusishwa kabisa na uchawi. Yaani Sabato ni uchawi kamili. Hata nyote mnaona wakati wa Sabato, mnajua kitu gani ambacho kilikuwa kikitendeka mkisoma kitabu cha Walawi. Ilikuwa mambo ya ajabu, wanachinja, damu inatoka, wanaenda kununuia, wanachukua hii, wanasijui wanaweka damu kwenye madhabahu, mambo kama hayo. Yaani uchawi wa hadharani. Msome Walawi, nasema kila wakati, Walawi sura yake ya kwanza, sura yake ya pili, sura yake ya tatu. Yaani ni uchawi ambao utasoma pale ambao ulikuwa unatendeka. Uchawi hapana kusema kwamba labda nafikiri, no, unasoma unasema huu ni uchawi. Na yamo ndani ya Biblia za kisasa. Lakini watu hawawezi wakaona, maana wamefungwa, macho yamefungwa. Kwa hiyo ndivyo wanavyofanya hata kipindi hiki. Haya ni mambo ambayo wanayafanya hadi muda huu. Kwa hiyo Sabato inayofanyika ni sherehe kwa ajili ya kumheshimu shetani mudima bobero mbaya, siku ile ambayo alimdanganya mwanamke kupitia joka kubwa. Hiyo ndio sherehe ambayo inasherekewa siku ya Jumamosi na Jumapili. Kwa nini? Kwa sababu katika Sabato wanamheshimu nani? Hiyo Sabato wanamheshimu nani? Yehova, wanamheshimu Elohim, El Shaddai, Yehova Jire, Mwenyezi Mungu, Bwana wa milele, ndiye wanayeheshimu. Na tunajua kwamba huyu si muumba, bali ni shetani mwenyewe aliye nyuma, kwa sababu unaposema Yehova shetani, yani ni shetani, ni demon yenyewe ambayo iko nyuma na shetani yuko nyuma yake. Maana huyu ambaye tumetaja hapa, ambaye wanaita kwamba ni Mungu, ambaye heshima hiyo ya Sabato inamwendea, anajuta, anasahau, anachoka, ana wivu, ni mtu, anasema uongo, ana mikono, anaonekana yuko sehemu fulani, ana miguu, ana pua. Hata wakati Nuhu alipotoka katika gharika, alifanyia huyo Mwenyezi Mungu nini? Sadaka. Mwenyezi Mungu akasema kwamba hey, harufu imepanda, ikaingia hadi mapua yake, akaanza kuvuta, ni harufu nzuri, siwezi nikaangamiza tena dunia. Alisema hivi kwa sababu ana mapua. Na huyu ndiye anayeabudiwa hiyo siku ya Jumamosi, ndiye anayeabudiwa hiyo siku ya Jumapili, ambaye yuko juu mbinguni, anatakiwa kushuka, ambaye katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 22 anasema nani ataenda kumdanganya Ahabu? Mungu ambaye asiyejua chochote kile anatakiwa ashuke, angalie, je, ni kweli? Anapenda kumjaribu mtu ili apate kujua kweli huyu mtu kweli kweli ananipenda. Hiki ndio kiumbe ambacho kinaabudiwa hiyo Jumamosi, na hiyo heshima inamwendea yeye huyu. Lakini watu hawawezi wakaona hilo. Unaweza ukawaambia watu hawawezi wakakusikia, wanafikiri labda ni mzaha tu. No, heshima hiyo ni kwa ajili ya hicho kiumbe hicho. Anafurahia alivyokuja kumdanganya mwanamke na mwanamume wakaanguka. Nanyi pia wale wanaoamini hivyo Sabato na ya Jumapili, Jumamosi, nanyi pia muna, yani mko kitu kimoja na shetani, mnamsupport kusema kwamba yes, ulifanya vizuri. Ndio maana yake. Jinsi ulivyomwangusha huyu mwanaume na mwanamke, very good. Hiyo unaona inapita kweli kweli. Hiyo ni hatari. Lakini hicho ndio kitu ambacho wamekuja kusema kwamba hii ndio hata sisi wenyewe tufikirie. Iwepo tu siku moja tu ambapo watu hawatakiwi kutumika tu, watulie. Yani wao wana hata imekuwa wapi hiyo? Yaani mnatulia, mko hapo tu wanaume, na inaposemekana kwamba msitumike, ni hata kula msile, kwa sababu hata kula ni kazi. Ikiwa nyumba ina uchafu mnaiacha hivyo hivyo. Ish. Kwa hiyo hicho ndio kiumbe kinachoenda kuabudiwa huko wanakoita Sabato, siku ya Sabato, ndio hicho hicho ambacho wanakiabudu huko. Yaani ni kufuru ambayo watu wanaabudu. Kitabu cha Misongi, yani Hesabu, Misongi ndani ya Biblia sura yake ya 10 mstari wa kwanza inasema hivi: Hamtasherekea kamwe, sikilizeni, hamtasherekea kamwe siku ya Sabato kwa heshima ya Tete. Ni desturi ya wasioanzishwa, wazungu na damu mchanganyiko, kwa sababu siku zote za wiki woki ni za Tete. Hijo Bibèl Kalatambali nasema hivi, nawaambia kwamba hamtasherekea siku hiyo ya Sabato, kwamba mnaisherekea labda mnafanya hivi kwa ajili ya heshima ya Tete. No, hiyo ni tamaduni, hiyo ni desturi ya wasioanzishwa. Wasioanzishwa ni weusi wasiojua ukweli, wazungu walioleta hiyo zana, walioleta uchafu na damu mchanganyiko, walioleta hizo dini zote ambazo wamezileta huko. Sisi Biblia inakataza msifanye hivi. Kwa hiyo hakuna siku hata moja iliyo ya shetani, hata moja. Hakuna siku hii ndio siku ya Yehova Elohim El Shaddai, maana siku zote ni za Tete Luba, muumba pekee wa kweli. Nasema tena ndugu zangu, Sabato inayofanyika ni kwa ajili ya kumheshimu shetani Mudima Bobe kwa kitendo alichokifanya cha kumdanganya mwanamke. Hii narudilia ili ikae vizuri, muelewe vizuri ndugu zangu. Hamtasherekea kamwe siku ya Sabato kwa heshima ya Tete, ni desturi ya wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko, kwa sababu siku zote za wiki woki ni za Tete. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, yani Kinye Ewo, sura yake ya 14 mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza, yani Kinye Ewo, sura yake ya 14 mstari wa 3, ndani ya Biblia Kalatambali wanasema, wakati wa Sabato za wachawi wahaguzi, matendo ya ngono na uchafu uliye kinyume na maumbile pia hufanywa. Hiyo ni siku ya Sabato, na wanapofanya hivyo ni heshima wanayompatia huyu wanayeita shetani Mlima Bobe, roho mbaya. Kitabu cha Wonja ambaye wanaita Isaya ndani ya Biblia za kisasa, Wonja sura yake ya kwanza mstari wa 13 hadi 14 inasema, acheni kueneza sadaka zenu za ubatili katika udongo wa wase. Tunachukia uvumba unaotumiwa kwa ajili ya mikusanyiko ya ibada iliyowekwa wakfu kwa demon. Kuna mkato Sabato, huu wote ni uchawi. Hivi ndivyo roho za agizo kuu la vita ambao wanaita malaika wanavyoongea. Sisi kuna mabano wote wa agizo kuu la vitu tuko dhidi ya sherehe zenu za kichawi. Hivi ndivyo Kalatambali inasema. Ina maana kwamba sherehe zote ambazo ni za kichawi, roho za agizo kuu la vitu wako dhidi ya hivi. Ikiwa kuna sherehe ambazo si za kichawi, hilo halina tatizo, ndio maana yake. Hili mnatakiwa kulielewa vizuri. Kitabu cha Esombe ambayo wanaita Paulo, Esombe sura yake ya 54 mstari wa 10 hadi 16. Esombe kijana, 54 10 hadi 16. Sikilizeni kwa makini. Iweni waangalifu kaka na dada, asije mmoja wenu akawa na moyo mbaya na watu na wa kutokuamini, hata kuigeukia mbali neno la Luba. Lakini muonyane kila siku kadiri mwezavyo kusema leo, asije mmoja wenu akawa mgumu kwa ushawishi wa dhambi. Basi tuwe na hofu wakati ahadi ya kuingia katika agizo kuu la vitu ingali inasalia tena kwa ajili ya pumziko ya kazi zetu zote za hali inayoonekana, na kwamba asiwepo hata mmoja wenu anayeonekana kuwa amechelewa sana. Na pumziko hili halina uhusiano wowote na Sabato ambayo ni desturi ya kuchukiza ya wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko. Huyu ndio Esombe ambao wamegeuza kuita Paulo anayetuambia hivi. Kwa hiyo Esombe alijua kwamba katika taifa kulikuwa wasioanzishwa, yani wasiojua ukweli, waliokuwa katika ushirikiano na wazungu na damu mchanganyiko, yani mababu wa hao wanaojiita Wayahudi wa uongo, walioanza kuwashawishi weusi wasioanzishwa Wakawaletea shetani mdima bobe katika majina ya Yahweh Yehova Elohim El Shaddai Adonai, Mwenyezi Mungu Bwana wa majeshi, Jehova Jire, kwamba huyu ndio muumba ambao wanatakiwa kuabudu. Esome anamwambia kwamba muwe mfanye angalisho sana. Anasema bali kuna pumziko lingine ambalo halina uhusiano wowote na hiyo wanayoita Sabato. Maana unapoingia katika Sabato unaacha kufanya kazi, hauwezi ukarudi tena kufanya kazi, imekwisha. Na hiyo ndio ahadi ambayo tuko nayo ya kuingia katika agizo kula vitu ambayo wanaita sijui ulimwengu sijui paradiso wala namna gani. Maana unapoingia humo wanapoita paradiso, ni huko katika Sabato hauwezi ukatumika, unatulia kimya. Hii ndio Sabato ambayo inasubiriwa, sio hii ambayo wamesema hapo. No, hii Sabato ni kumheshimu shetani mlima bobe, roho mbaya. Sasa imetoka wapi ndugu zangu waje kuambia kwamba kuna siku moja ambayo hamtakiwi kufanya kazi? Imetokea wapi? Haina maana yoyote. Muumba hauna haja ya kumtengea siku fulani kwamba uende ukamwabudu. Muumba unatakiwa kumwabudu kila siku na kila wakati, kila majira, ikiwa unaweza. Huwezi ukamtengea muumba kwamba leo sasa ndio unaenda kumwabudu muumba. Sasa siku zingine unafanya nini? Unaenda kumwabudu nini? Unapoamka kwanza unashukuru, unamtukuza, ni uko katika maabudu. Yaani kuabudu unafikiri ni kitu gani? Unafanya masaa 4, masaa 5 ndio unafanya hivi, haleluya Bwana, I love you, I need you, ndio kuabudu. No, sio hivyo. Yaani kuabudu muumba unaweza hata sekunde, hata saa, hata dakika, hata wakati wote ambao unaweza ukawa nao, unaweza ukafunga, haina tatizo. Unaweza ukafunga hata dakika 30, hata dakika 10 unafunga, unafanya mfungo hata siku mzima ukipenda, masaa 20 ikiwa inawezekana, siku 3 ikiwa unaweza. Yaani hakuna sehemu ambapo utakuja unaambiwa kwamba twende tufunge kwa sababu leo tunatakiwa kufanya wiki mzima tufanye mafungo ili tusogee sana mbele za Bwana. Hiyo ni kitu gani? Bwana ana mbele, ikiwa na mbele na nyuma? No, hapana. Unafunga kulingana na jinsi unavyojihisi. Ikiwa unahitaji fulani, unaomba, unaacha kufanya kazi zako zote za kawaida. Ikiwa unaangalia angalia simu, ni wakati huu ambao unasema mimi dakika 20 nitafanya kwa ajili tu ya nitafungia kitu fulani, hata dakika 10, hata 5, hata siku nzima, hata masaa yote ambayo unaweza ukapenda, unaweza ukafunga tu kwa muda ambapo.
Songea tukupate. Songea tukupate.
Ongea mnipati. Haya. Nafikiri wengine wananipata vizuri. Hata nikiongea tena hata nisikia mpendwa Humphrey. Labda unaweza ndugu Rojeko, ikiwa itawezekana unaweza kumwambia labda azime tena arudi, ikiwa unaweza kumpigie sijui mpendwa.
Kama tunakupata vizuri.
Asante, asante ndugu Boniface. Kwa hiyo asante. Tutasubiri kwanza kidogo ili tuende kumalizia. Nataka kumalizia ndugu zangu kwa sababu unajua familia tunataka.
Songea tukupate, songea tukupate.
Yes, usiwe na hasira ndugu, kila kitu kiko sawa. Kila kitu kitakuja vizuri. Kila kitu kitakuja vizuri. Acha kwa tupitishe wimbo kidogo, alafu tena tunamsubiri kidogo.
Ah, ah, ah,
Mzaliwa wa pili ni yeye mwalimu wa kutueleza historia iliyo kuwa imesahaulika, historia ya taifa, taifa la asili, taifa la mweusi.
ah, mlinzi wetu, mtetezi wetu na wakili wetu, yeah.
Mlinzi wetu, mtetezi wetu, wakili ni yeye tu.
Ah, mlinzi wetu, 100, mlinzi wetu, mtetezi wetu, asante Baba. Ah.
Na kwa kipindi hiki.
Yes. Kama jinsi mnavyojua tulikuwa tunasema kwamba kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini tena makini sana. Sasa imekuwa jambo ambalo la kujiuliza, watu wanakuja kuambia kwamba msitumike siku fulani kwa sababu hii ni siku ambayo mnatakiwa kumheshimu Mungu. Ndio nikasema kwamba hapana, kila siku unatakiwa, unaweza ukamwabudu muumba wako unayemwabudu. Sio kwamba siku fulani ndio unamtengea, hapana. Hiyo zana ni zana ambayo imeletwa na shetani mlima bobero mbaya. Sasa na ndio maana nimesema kwamba baadhi ya Wagiriki walielewa hilo katika tafsiri zao, walienda wakaona kwamba Allah, lazima tumweke kwamba Yesu yuko juu ya Sabato, kwa sababu wanapinzana wao pia, ni kama vile wanabebana bebana, wanabebana kabisa. Wengine hawapendi kuwa chini ya wengine, ndio maana wakaleta hii zana ya agano jipya. Maana unaposema agano jipya kweli kweli, ina maana kwamba hiyo unayoita agano la kale haitakiwi kuwepo kabisa, ndio maana yake. Na hiyo ndio ilikuwa zana kwa nini walete hiyo wanayoita kwamba ni agano jipya, ili kwamba wao Wagiriki na wao, yani wawe juu ya wale Wayahudi wa uongo ambao walianza kwanza kuandika Torati. Hicho tu ndio kitu ambacho kilikuwa kikitendeka. Sasa unapoangalia, wanaposema kwamba siku ya Sabato ni hauruhusiwi kufanya kitu chochote. Ndugu zangu, hamuoni kama yeye ndani hapa hautakiwi kufanya kitu chochote, ni hauwezi ukaenda shambani, hauwezi ukafanya chochote. Alafu huyo Mungu ndani ya Biblia anamwambia Adamu kwamba kwa taabu utakula kila siku za maisha yako, kila siku. Wakati anapomwambia Adamu hivyo, hakujua kwamba kuna siku ya Sabato. Akamwambia siku zote utakula kwa taabu, lakini kila siku za maisha yako utakula kwa taabu, utatafuta chakula chako kwa taabu. No, unaweza ukatumika kila siku, na kila siku unaweza ukamwabudu Muumba wako bila matatizo. Una haja kumtengea kwamba hii ndio yake kabisa kabisa, hapa naenda kumwabudu Mungu. No, ndio maana tuko hapa, nasema kila wakati tunapokusanyika hapa, sio kwamba tunakuja kumwabudu Luba. No. Ingelikuwa hivyo hata kila mtu kwenye chumba chake angefanya hivyo, hata kwenye miti, hata wapi, sehemu yote ambayo upo, hata chooni, sehemu yote ambayo unaweza ukawa, unaweza kumwabudu Luba. Tuko hapa kama vile familia, tunakula chakula pamoja cha kiroho, tunaendelezana zaidi sana kiroho. Kuna maswali tunaulizana ili tuendelee zaidi sana vizuri, tujue wengine umeshiba, umeshinda namna gani, watoto wako namna gani, hali tu za ndio maana yake ya kuwa hapa familia. Mnapoona hivi inaleta furaha, inaleta furaha ya ajabu, mko pamoja hapo, unajua ni furaha gani ambayo iko hapo. Hiyo ndio maana yake, sio kwamba tuko hapa ni Jumapili ndio tunaenda kumwabudu Luba. No, huu ni muda tu, kwa sababu ni muda ambao walio wengi hatutumiki, kwa sababu huu mpango ambao waliupanga tu kwamba watu karibu wote wako busy busy na makazi, ndio maana tunakusanyika hapa. Lakini wakati mwingine sisi tunakusanyika tu siku zote za wiki, tuko tunakusanyika tu na Muredi mstari wa pili, tupo kila siku, kila siku tunakusanyika tu. Haina haja ya kusema kwamba siku fulani ndio amepewa muumba afanye hivyo. No, hapana. Ndio maana huyu anayeitwa kwamba ni Yesu alikuja ndani ya Biblia za kisasa, anauliza kwamba ikiwa una kondoo zako sijui 100, sasa mmoja amepoteza, ameanguka shimoni, utafanya siku ya Sabato utamwachia humo humo hadi utaenda kumtoa? Utamwacha afariki humo humo hadi utaenda kumwokoa? Sasa ukienda kumwokoa hujafanya kazi. Sasa utamwachilia. Ndio maana swali kaja tena, je, siku ya Sabato ni kwa ajili ya kuua au kuokoa? Haya mambo yote ndugu zangu yapo. Kwa hiyo Esombe anawaambia kwamba hamtakiwi kusherekea Sabato, maana ni desturi ya kuchukiza ya wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko. Tunajua kwamba ni uchawi na ni shetani aliye nyuma na mami wata ndio ziko nyuma, ili kwamba mambo yapate kuendelea. Ili mnatakiwa kuelewa vizuri, na ndivyo ilivyo ndugu zangu. Alafu tena Esombe akasema, na pumziko hili halina uhusiano wowote na Sabato ambayo ni desturi ya kuchukiza wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko. Huyu ndio Esombe. Alafu anaendelea kusema, kulingana na kile kilichoandikwa, hamtasherekea kamwe siku ya Sabato kwa heshima ya Tete, ni desturi ya wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko, kwa sababu siku zote za wiki woki ni za tete. Kwa hiyo kuna pumziko la milele lililowekwa kwa ajili ya watu wa Luba. Basi na tufanye bidii kuingia katika pumziko hili kulingana na neno, ili mtu yeyote asianguke. Hii ndio pumziko ambayo tunasubiri, ni kuingia katika agizo kula vitu ambavyo unasema sijui mbinguni za ufalme wa mbingu za paradiso. Hapo unapoenda hapo, basi hapo umeingia katika Sabato ambayo inamaanisha ukweli, sio hii ya Jumamosi Jumapili, no. Maana tunapoangalia vizuri hii zana ya Sabato, ndugu zangu, tukikaa chini tuangalie hii Sabato, Mungu ameumba kwa siku sita. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Majira yamewekwa kwenye siku ya nne, majira ya dunia kwa mujibu wa Biblia. Sasa walijuajuaje kwamba siku ya kwanza ilikuwepo, ya pili ilikuwepo, ya tatu ilikuwepo, na majira ya dunia hii yalikuwa bado hayajawekwa? Walijuajuaje? Maana mwezi, jua, nyota vimewekwa kwenye siku ya nne kulingana na Biblia za kisasa pia. Sasa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mlijuajuaje kwamba ni siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu? Majira bado hayajawekwa. Petro wa pili tena anakuja kukuambia kama ni 3:8 kwamba siku moja ya Mungu ni kama miaka 1000. Sasa ikiwa siku moja ya Mungu ya uumbaji ni kama miaka 1000, ina maana Sabato ni lini? Ni baada ya miaka 6000 nadhani. Watu wanafanya mambo lakini hawajui wanachokifanya. Ina maana kwamba Sabato ni baada ya miaka 6000 tuseme. Kwa hiyo msubiri, Wakristo wasubiri wanapofanya hivi, baada ya miaka 6000 tena wanaenda kufanya nani nyingine Sabato. Utakuwa huko tena. Watu hawaelewi maandiko. Kwa hiyo ndio maana ndugu zangu, wakati wanapofanya mambo watu wajue ni nini wanachokifanya. Kwa hiyo Sabato ni chukizo ndugu zangu, ni kufuru. Pamoja na sikukuu zingine zote ambazo watu wanasherehekea, ni chukizo, ni kufuru. Mikate isiyowekwa chachu, n'importe quoi. Mikate isiyowekwa chachu. Kwa nini ule mkate ambao uko hauna chachu? Kwa nini? Na chachu ndio inasababisha, inavimbisha, na chachu inachukuliwa kama vile ni neno ndani ya Biblia. Unaambiwa sasa ule mkate, yani upate neno, mafundisho ambayo hayana chachu, ambayo hayana pumzi, ambayo hayana Roho Mtakatifu ndani mwake, ndio unaambiwa ukule mkate bila chachu, kwa sababu mkate ni kama vile ni neno pia. Hilo neno sio neno ambalo lina kitu ndani, halina uhai ndani. Ndio unaambiwa ukule mkate bila chachu. Watu wanaona kwamba ya tunaenda kula mkate bila chachu. N'importe quoi. Lakini mkitaka kuelewa ndugu zangu ni kwamba kuhusiana na hizi sherehe, yani walichukua, zilikuwa ni sherehe za walioanzishwa, watu ambao waliokuwa wakitembea kulingana na ukweli wa Kiluba Tete. Sikilizeni kwa makini. Zilikuwa sherehe ambazo zilikuwepo hapo awali. Siongelei Sabato hapa. Na mtajua hiyo Sabato ni nini ndio waliobadilisha wakaweka hiyo siku ya kumtukuza huyu shetani mlimavu. Haikuwa hivi. Kwa sababu walioanzishwa walikuwa na nyakati ambazo walikuwa wakisherekea. Mfano, walikuwa wakisherekea kipindi ambacho Joki Sabe alipozaliwa katika hali hii inayoonekana. Yaani kuheshimu kipindi ambacho Joki Sabe Kristo wa kweli alipokuja kuzaliwa. Sasa wao wanachukua hiyo sherehe ambayo walioanzishwa walikuwa wakiifanya hapo awali, wakaibadilisha kwamba ni siku ambapo huyu Yesu wao amezaliwa. Umeona hicho kitu? Na hapo wanaleta hiyo zana ya tarehe 25 Disemba kwamba Yesu amezaliwa. Wewe ambao uko katika ukweli wa neno la Luba, hautakiwi kusherehekea hilo kwa sababu ni uongo mtupu. Sasa Joki Sabe alizaliwa, ni kweli. Ilikuwa lini? Ni tarehe ngapi? Utasherehekea tarehe za kuzaliwa kwa Joki Sabe lini? Kalenda ipi? Utachukua kalenda ipi? Kwa sababu kipindi cha Joki Sabe ni zaidi ya miaka 10,000 ambayo imepita. Alikuwa tayari ameshakuwa hapa duniani, akarudi. Kalenda ipi ambayo utaichukua ili kwamba ujue kwamba aha, ni siku hii na ilikuwa namna gani? Ndio maana hizi sherehe ambazo wanazifanya wao wanazichukua, zilikuwa za walioanzishwa, lakini wakaibadilisha. Niliwaambia, si mnaona, nilianza kuambia mapema, mkisikiliza mkifuatilia video ambazo niliwahi kuzitoa mapema kuhusiana na hii bendera ambayo inaanza sasa kuonekana, bendera mbaya ambayo inahusu upinde wa mvua, hii bendera ya mashoga. Simuona jinsi ilivyo, Ni nini? Ni upinde wa mvua, si ndio? Mnaona jinsi wameshaanza kuibadili, nimemwambia. Na watoto watakapozaliwa hapo baadaye wakiona tu hiyo bendera tu wanasema yei ni mbaya. Nasema bendera maana yake rangi yenyewe ya upinde wa mvua tayari itaonekana kwao ni kitu kibaya. Lakini upinde wa mvua una ubaya gani? Upinde wa mvua hauna ubaya wowote, kwa sababu upinde wa mvua unaonyesha ni mambo ya kiroho. Unapoona upinde wa mvua unamaanisha kwamba kulikuwepo adhabu, sasa adhabu imeisha, ndio maana upinde wa mvua unaonekana. Hivi ndivyo ilivyokuwa, na hiyo ndio tafsiri ya kiroho. Lakini kwa sasa hivi hawa wayuwai hawa wasio hata na busara, wasio hata na maarifa, wasio na maadili, ambao wameingiza hiyo zana ya mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, wanachukua hiyo bendera, aidha wanachukua hizo rangi ambazo ni za upinde wa mvua, wanaanza kuziwakilisha sasa na kitu ambacho ni kibaya. Msikilize vizuri. Yaani wanachukua rangi za upinde wa mvua wanaanza kuwakilisha na kitu ambacho ni cha kufuru. Ndoa ya mwanaume na mwanaume, ndoa ya mwanamke na mwanamke. Ndio maana wanaposherekea hivyo, mfano hiyo sherehe yao ya hao ambao wamepoteza network, nawe pia ambao uko katika kweli ya neno la Luba, unaenda kusherekea ukisema kwamba ya si ni upinde wa mvua, ni kitu cha Luba ambaye aliumba kupitia neno lake, hakuna tatizo, hata tunaenda kusherekea. Je, unaweza ukafanya hivi? Wao wanasherekea kitu kingine, hawasherekei kile ambacho kipo pale, lakini wanasherekea kilicho nyuma na ile bendera. Na hichi ndio kitu ambacho walituletea pia kuhusiana na hizi sherehe. Yaani utakuta uhalisia wa kitu huko hapa, wao wanakuja kuingiza kitu kingine ambacho kiko tofauti na kile ambacho unachokiona wewe. Ndio maana nimesema kwamba Jokisabe wakati alipozaliwa, alipojidhihirisha katika hali inayoonekana, walioanzishwa walikuwa wakisherekea sikukuu kwa kumheshimu, kwa kuheshimu ujio wa Jokisabe katika bara letu mwenyewe wasi. Ilikuwa kawaida. Hicho kipindi kikifikia wanafanya hivyo. Ni sasa hawa majambazi wakaja wakabadilisha kwamba oh, ni Yesu wao amekuja miaka 2000 iliyopita, amezaliwa tarehe 25 Disemba, mwende kusherekea. Mnaona hicho kitu? Huo ndio tofauti ambao upo. Huo ndio tofauti ambao upo. Kuhusiana na Pasaka, mnajua ni kitu gani? Je, walioanzisha walikuwa wakisherekea mbo? Hapana, tuache kwa sababu nani twende Pasaka. Pasaka walioanzishwa hawakuwa wanasherekea Pasaka jinsi wanavyofanya wao, lakini walikuwa wakisherekea wakati ambapo bosi ambao wanasema Musa aliwatoa wana yani watu weusi katika utumwa wa kiroho dhidi ya demon. Weusi walioanzishwa walikuwa wakisherekea hiyo, na sio kwamba wao wakaja wakabadilisha wakasema kwamba ni siku ya Pasaka. Aidha sijui nachanganya kwa sababu Pasaka wanasema huyu Yesu wao amekufa, amekuja kuokoa. Lakini hapo awali Busi wakati alipowaokoa wana wa watu weusi, hapana Waisraeli wanavyosema watu weusi, kwa sababu ilikuwa ni utumwa ambao nilitoa mafundisho yalitoka, ilikuwa katika bara la watu weusi dhidi ya dunia mzima. Ulimwengu wa kiroho ulikuwa ukidhibiti watu weusi. Akaja akawatoa katika utumwa. Wao wanaochukua utumwa sasa, sio utumwa mwingine. Walikuwa katika utumwa katika nchi ya Misri. Mnaona hicho kitu wanaleta, ndio maana sijui mikate iliyowekwa chachu ikaanza hiyo, ndio zana kwamba walifanya hivyo haraka haraka watengeneze mikate isiyo na chachu kwa sababu boom, wanataka toka boom. Hiyo ndio nilikuwa napenda kuonyesha, lakini sio hivyo. Utumwa wa wana wa Israeli nchini Misri haujawahi kuwepo. Sasa mtaenda kusherehekea hiyo namna gani? Haya ndio mambo ambayo tunatakiwa kuelewa ndugu zangu, kwamba mambo yalibadilishwa, hayakuwa hivyo kama jinsi wanavyosema. Kwa hiyo hawa wanaoitwa wageni ambao walikuja, wageni wanaitwa Bene Baba, wakabadilisha zana ya mambo ambayo yalikuwepo hapo awali ya wazee wetu, wakaweka mambo yao ya uchafu. Kwa sasa hivi hatuwezi tukasherekea na hatujui tarehe ziko namna gani, kwa kila kitu wali ya ndugu Fabian.
Imani ukeleo unakatika, hatusikii vizuri.
Yes, wageni Bene Baba ndio wageni. Bo, ndugu Fabian, ikiwa usikii vizuri, labda tena ukate urejee tena, itarudi vizuri, nitakuingiza tena.
Inaweza ikawezekana labda ni network, kwa sababu unajua tuko kwenye mitandao, kuna mali inagoma inafanya mara nyingine.
Au wanaweza wakatoa video.
Yes, aidha unaweza ukatoa video kamera ili kwamba labda network uipate tena zaidi. Ya hivyo nafikiri utanisikia vizuri. Haya, twende kumalizia malizia. Kitabu cha Misongi. Tunaweza sasa kutaja sherehe ambazo hazitakiwi sisi walio katika kweli ya neno la Luba. Misongi ambayo ni Hesabu sura ya 9 mstari wa kwanza inasema, hamtasherekea kamwe sikukuu ya Pasaka kwa heshima ya Tete, kwa sababu ni desturi ya wasioanzishwa, ya wazungu na ya damu mchanganyiko. Hiyo ndio nilikuwa nasema sikukuu ya Pasaka kwa sababu walipotosha sherehe iliyokuwa nyuma, walipotosha kabisa. Walibadilisha ikaletwa sijui Pasaka nayo inamaanisha kitu kingine ambacho ni tofauti na kile ambacho kilikuwa kimewekwa. Wataonyesha, watazirisha mayai, si mnajua hivyo, mayai yataonyeshwa kwamba Musa alitoa wana wa Israeli sijui katika nchi ya Misri. Hizo zote sherehe walienda kuzibadilisha. Misongi sura ya 10 mstari wa kwanza, yani Hesabu ndio hii tumesoma, hamtasherekea kamwe sikukuu ya Sabato kwa heshima ya Tete, ni desturi ya wasioanzishwa, wazungu na damu mchanganyiko, kwa sababu siku zote za wiki woki ni za Tete. Misongi 11:1, yani Hesabu 11:1, hamtasherekea kamwe sikukuu ya Pentecost, kwenye mabano sikukuu ya majuma, kwa heshima ya Tete, kwa sababu ni desturi ya wasioanzishwa, ya wazungu na ya damu mchanganyiko. Misongi 12:1, yani sura yake 12:1 inasema hamtasherekea kamwe sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu kwa heshima ya Tete, kwa sababu ni desturi ya wasioanzishwa, ya wazungu na ya damu mchanganyiko. Na andiko la mwisho ni Misongi 13:1 ambayo inasema hakutakuwa na miji ya makimbilio kwa wale wanaomwaga damu ya mwanaume aidha mwanamke kwa hiari yake au bila hiari, kwa sababu roho zinazohusika na kutenda haki ya kiroho ziko katikati ya watu. Haya mambo yalitendeka zaidi. Walikuwa wanatenga miji kwamba ukiua hivi unaenda kukimbilia huko, lakini ndio kitu ambacho tumeona wakati huu wamezirisha kile ambacho kilikuwa, ndio utaona wanaweka mabalozi, ndio hivi waliiba wakaweka balozi, kwa sababu kunapokuja vita kwenye ubalozi hamtakiwi kugusa, za watu wakikimbia pale basi mnawaacha mtawao. Haya mambo yote yalikuwepo awali, lakini wakaanza kuyabadilisha kama jinsi wanavyopenda. Kwa hiyo ndugu zangu, nikupenda kuambia kwamba Sabato ni sherehe ya kumheshimu shetani kwa kitu walichokitenda cha kumdanganya mwanamke na mwanaume. Alikuja kuwadanganya kwenye siku hiyo ya saba akawaangusha. Na ndio maana watu wanasherekea, na aliye nyuma ya sherehe hii ni huyu ninayosema kwamba ni Mwenyezi Mungu Yehova Elohim El Shaddai, ndiye aliye nyuma ya sherehe hizi. Na unaposoma ndani ya Biblia za kisasa unakuja kuona ni shetani mwenyewe kabisa, kulingana na maandiko ambayo tunayasoma. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakifikiri kwamba hivi tumekubali kweli ya neno la Luba, sijui tutakuwa tunamwabudu Luba wapi aidha lini? Na Luba hauna haja ya kumtengea siku fulani ili kumwabudu. Unamwabudu siku zote, mahali popote ambapo unaweza kupatikana. Sio kwamba labda kuna wengine unapangiwa saa fulani yani sijui utaomba mara tano kwa siku. No, utaomba mara tano kwa siku kwa kitu gani? Kwa sababu ya kitu gani? Alafu utakuwa unaomba tu pale, sijui kuna yani umekariri dan unakariri. Sasa simba anapokuja pale utaomba sala gani kati ya hizo tano? Simba anakuja pale baba, utaanza kufanya nini? Au jua utasema kitu gani? Utaomba nini? Kwa sababu umekaririshwa maombi. Maombi sio ya kukariri. Maombi ni mazungumzo. Na unapozungumza unazungumza kile ambacho kimo ndani yako, unakitoa nje. Kile ambacho kimekuumiza, aidha kinakufurahisha, kinakupendeza, unakiongea nje kwa sababu unafanya mazungumzo. Kwa hiyo kuomba sio kufumba macho, kuomba sio labda unalala, kuomba sio kwamba labda sijui uwe unaweka mikono hivi. Nao kuomba ni mazungumzo. Unaweza ukaomba uko macho wazi, unafungua, lakini hisia zako na ufahamu wako unajua unaelekea kwa nani. Unaweza ukafunga, unaweza ukakaa magoti, unaweza ukalala, kwa staili zote ambazo unaweza ukafanya ili uingie katika maombi jinsi utakavyojihisi kwamba niko sawa, hapa niko sawa, unaomba. Mwanamke hutakiwi kuomba kichwa wazi, hapana. Unaomba unafunga kitambaa, unaomba. Mwanaume usiombe kichwa kimefunikwa, sio vizuri, unatoa. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini ikiwa sio wakati wa maombi, haina haja. Hata tu katika mafundisho unaweza kuwa na kitambaa hizo, hapana, hakuna tatizo. Tatizo liko wapi? Lakini unapoomba unafunga moja kwa moja. Na kwa wale ambao wanaweza wakatabiri, mfano ambao wana uwezo, wana kipawa hicho, nao pia wanafunga kitambaa. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio sherehe ya Sabato ambayo walikuja kuficha, wakakuja kuleta maana ya kusema kwamba mumwekee Mungu siku fulani, na huyo Mungu ni shetani mwenyewe ambaye aliomba hicho kitu kizihirishwe hivyo. Na haya ndio mambo, fikiri labda internet ilikuwa inasumbua kidogo kwangu. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yaliyowekwa ndugu zangu.
Basi nasimamia hapa. Nafikiri labda kuna swali, kama kuna maswali ndugu zangu, kwanza kuhusiana na tema yenyewe mnaweza mkauliza, na baadaye pia kwa tema zingine zote ambazo mnaweza mkapenda kuuliza, ikupenda kujua, na waambieni karibuni. Luba anaendelea kujitukuza. Asante.